Bwana, bado makofi hayajaridhisha, bado makofi, bado mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya siku nyingine tena, siku hii ya tano ya maombi haya tunayoendelea nayo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutamalaki na mafuta mengi juu ya mtumishi wako. Naam, e Bwana, namkabidhi kwako. Ninaomba maneno haya yakawe maneno ya uzima kwa ajili ya kuliponya kanisa. Pako na nguvu na uweza na mamlaka vitokavyo kwako, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Asante Praise. Mungu awabariki.
Amen. Praise, tusaidiane basi kuhubiri wote. Pata wangapi? Wangapi? Takiwa ziwe fair fair. Sita. Basi wabaki watatu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu anayetupenda sana na kutuwazia mema, na ametupa siku nyingine ya baraka. Na leo tunataka tuanze kwa kielelezo. Nataka nihubiri kwa kielelezo kwanza kikae sawa, alafu tunaingia kwa somo la leo. Mbona mko mbali? Sogea hapa hivi dunia ione. Niwapatie na gundi mnayo. Haya, sasa mtagandamizia wapi? Basi gandamizieni hapa hivi. Sipakae gundi sishikane. Sio? Ndio ilipaswa mtu wa kinanda asiondoke haraka, lakini bado Yesu ni Bwana. Unapiga kinanda eh? Piga tu kinanda kwanza. Tuko kwenye uwepo. Kila mtu agundishe, zigunde, zigundike, zigundane. Haifunguki gundi. Toa hiki brother. Ngoja. Tumeharibu, tutaomba toba kwa mzee Simon. Gundisha vizuri, usiogope. Tunahubiri wote. Mbona umeweka kidogo, nataka tumalize zoezi na wengine. Sio? Sio? Weka hivi vizuri. Hawezi weke na hiyo hapo juu yake. Hizo zikae. Sasa hizo tafuta nazo pozi sehemu, tuweke nyingine tukomboe muda wetu. Akisha zinashikana vizuri. Bado hizo. Haya, na wewe tutanunua nyingine. Zikae. Yule kapata pozi kule. Na utapata kule. Sikikaa, na wewe tafuta pozi. Hapa nimpendelee binti yangu. Weka mwaya. Wewe ndio utakaa hapa mpaka zikae, sio? Tunakupendelea. Wao acha wakapambane huko. Zigundikine hizo mpaka zikome, sio? Bwana asifiwe. Imebidi nijitahidi kwa msaada wa Yesu niwe mwalimu. Sifanye haraka, nimekupendelea hapo, relax. Wale waache wapambane kule. Ndio somo la leo lishaanza. Mungu akutetee. Lilishaanza somo. Somo linaendelea. Nitakupatia tu maandiko na tumejipanga na media. Mungu atatupatia neema.
Mpaka ikaa ishike. Tunaipa time dakika chache inakaa. Imekaa vizuri yako? Imekaa safi. Kama moja, ikae kama moja hivi. Ngoja tusikilizie kidogo. Hapa ndio imezimwa, ingekuwa na feni ingetusaidia. Na yako tayari wewe mheshimiwa? Tayari. Haya. Hebu hii. Kile Bwana anatusaidia kama kitaka. Mmekaa? Sogeni kule alafu niwape kazi. Tayari zimeshika? Zimeshika? Imeshika? Isiposhika somo itakaa vibaya. Ziweke weke zishike vizuri. Imekuwa kama moja, sio? Haya, mzitoe. Zitoe zikae kama vile zilivyo hapa mwanzoni kabla ya gundi. Hakikisha inakaa sawa. Ole wako ipate shida, ndio utatubu leo. Yani ikae vile vile plain kama ilivyo hapo. Uhitaji kujikaza, zitoe tu, wala usikemee pepo, zitoe. Ndio kazi, ndio somo. Jamaa anataka atumie elimu ajikaze, wewe zitoe. Ukiona zinakaa vizuri basi ukugandisha. Somo inaendelea hapo. Ikae bila shida, liwe vile zilikuwa mbili, utupatie mbili. Huyu jamaa alishaanza kutoboa, unaona anajikaza itoke sawa. Wewe toa tu brother, usijikaze sana, wewe toa tu. Ikikaa hivyo ujue ndo unafaulu sasa. Lucy, vipi, umeishia wapi mwanangu? Umechanika? Endelea mpaka ichanike kweli tujue. Usionee huruma. Huyu jamaa hapo anataka atumie sayansi atoe vizuri. Hamnaga vya kutoa vizuri. Ukitoa vizuri ujue umefeli. Ukiona umetoa vizuri umefeli somo. Toa tu, usijikaze brother. Toa tu hivyo hivyo. Hiyo tunazungumza kwa habari ya nguvu ya kuambatana au habari ya nguvu ya umoja. Jamani, amina eh? Ndio vile unaona Mungu anataka tushikane, tushikane kwake, tushikane kama kanisa, tushikane kama CMF, kama WWK, kama vijana, tushikane kama praise, kama kwaya, tushikane kama mwili wa Kristo hapa NLCC. Ndio Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Ndio hivi sasa, unaona tukiachana ndio ngoma inaanza leta shida. Kinyume hivi alitoa, jamaa anapambana, hawezi toa zikakaa sawa. Hiyo inaitwa umoja au kuambatana. Ndio uliona kile kinamliza Yesu msalabani, anasema Baba, yani leo umeniacha. Biblia inasema Yohana 10:30, mimi na Baba tu moja. Haijawahi tokea tukaachana. Wakati anabeba dhambi Baba uko wapi? Na hivyo ndio nguvu ya kuambatana. Mtulie hapa tusome maandiko, tuhubiri pamoja. Nguvu ya umoja au nguvu ya kuambatana. Andika ile ujumbe, alafu tutaenda hapo kidogo pamoja, nitoe tafsiri kidogo, alafu tutaweza kujua tunaenda wapi. Hiyo ndio hali au namna Mungu anataka kanisa liwe. Yaani hivyo ndio sasa madhabahu Mungu anataka ikae, hivyo ndio inatakiwa.
Lusi zako zikoje? Umezitoboa toboa, hivyo ndio umefaulu. Brother alijikaza, uwezi. Huko kunaitwa kuambatana. Ukipata familia, ukipata kanisa iko hivi, hata shetani hana pa kupita kwa jina la Yesu. Yani imeshikana. Neno la yule ni neno la huyu, la yule ndio la hapa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kama unagusa double double K, utakayemgusa mwenyekiti, ukienda ukakutana na mwanachama popote mbali, atakwambia alichosema mwenyekiti, maana lao ni moja kwa jina la Yesu. Ukikutana na mzee wa kanisa, hata umvute kando chochoroni, atakwambia kila alichosema mchungaji peupe. Inaitwa kushikana au kuambatana au umoja. Nini sasa nikupatia maandiko ya somo, alafu nitahubiri nao, mtulie vile vile, mtulie. Yohana, twende media basi, tuende kidogo hapo vizuri. Yohana 17, nataka tutafungua sehemu moja. Leo imegoma, nitaka moja ukae huku, moja tunasoma maandiko. Yohana 17 mstari wake wa 11, kama unaandika Yohana 17 mstari wa 11 mkato, sante, alafu unaandika wa 21 mpaka wa 23, mstari mmoja wa 11, alafu tunaingia wa 21 mpaka wa 23. Wa 11 peke yake, alafu unarukia 21, 23. Ukiandika tulia, tusome tupate fundisho kidogo, ni mechi na kielelezo changu, alafu nikuache, niwache watumishi wa Mungu wakakae. Maandiko matakatifu ya Baba yetu Kristo Yesu anasema, wala mimi simo tena kwa ulimwengu, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba. Hii anatoa Yohana 17, anatoa ripoti. Baba mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio unaweza pata kwa nini sisi tulivyo, hata kama media hawako siku hapa hilo andiko, lakini tutalipata mbele kule. Unaweza chomekea saa, turuke mstari wa 20. Wewe unaweza kuongeza Yohana 10:30, sitaisoma hiyo, ni mstari mmoja, si ni maneno matatu. Yesu anasema mimi na Baba tu moja, ni maneno kama manne. Sitasoma Yohana 10:30, lakini nataka nimalize sasa Yohana 17 mstari wake wa 21. Maandiko yanasemaje? Yanasema wote wawe na umoja. Pale anamaliza, Baba walinde hawa maana wako duniani, naomba wawe na umoja. Anaendelea kukazia wote wawe na umoja. NLCC anasema haya ndiyo maombi ya Mungu kwa madhabahu hii. Anasema wote muwe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nawe wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Endelea kidogo. Nami hapa ndio unaona haya ni matokeo au baraka za kutembea katika umoja. Hao ni tunasema ni sawa matokeo kabisa. Sasa tukishikana kwenye umoja, anasema hawataomba ila wingu lako, utukufu wako utawakalia. Doksa kabod, anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama na sisi tulivyo umoja. Kwa maana nyingine, sikilia hapo. Okay, acha nirudi, alafu tutarudisha hiyo andiko hapo. Anasema aha, nataka nikae hapa. Kumbe umoja, tunaposhikana kama kanisa kwa umoja, inabeba kuachilia utukufu wa Mungu kwenye kanisa. Lakini kama familia itakaposhikana kwa umoja, Mungu anaachilia utukufu katika hiyo familia. Iwe ni ndoa ama ni marafiki, watapendana wakashikana na msingi wao ukiwa Yesu, Mungu ataachia utukufu wake juu yao. Anasema na utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao. Haleluya, haleluya. Tumalize ya mwisho. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kwamba wewe ndiye uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Utukufu ule ulionipa naomba uwakalie wao, utukufu ule ulionipa wakalie wao, nguvu zako ulizonipa ziwakalie wao, heshima ulionipa iwakalie wao, Kibali ulichonipa kiwakalie wao, baraka ulizonipa ziwakalie wao. Anasema kwa kinyume chake, anasema wakiwa na umoja heshima yako. Kinyume chake anasema wakitengana hawa, fedhea iwe fungu lao, aibu iwe fungu lao, udhaifu uwe fungu lao, matatizo yawe fungu lao. Anaposema sasa, kitabu cha Matendo ya Mitume, andika andiko hili alafu tuende kwenye kweli moja angalau utangulizi, alafu ni waruhusu hawa wahubiri wenzangu leo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14, naomba nisisome au kama umefika okay sawa. Nataka nisisome, nataka uandike. Maana walipotoka kwenye ule mlima pale baada ya Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu kunyakuliwa na lile wingu likamchukua kwenda kwa Baba yake mbinguni, Biblia anasema wakarudi wao wakarudi kwapi? Hawa wote waliporudi sasa Yerusalemu, anasema wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja, walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake, yani Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Pointi hapa, hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja. Jamani, Bwana asifiwe. Naongea nguvu ya umoja, naongea kuambatana, naongea nguvu ya umoja. Hiyo ngoma ikikaa kwenye madhabahu, hiyo ngoma ikishuka kwa familia, hiyo ngoma ikishuka kwenye vikundi au idara, taongea vitu vingine kanisani. Dunia lazima ijue tuna Mungu NLCC katika jina la Yesu. Nataka nikwambie mashetani yatajua tuna Mungu aliye hai. Yaani kuna mambo nakwambia sio yatatokea, yametokea, yataendelea kutokea, yatatokea. Na Dodoma na Tanzania itaulizana ya kwamba imewezekanaje. Taambia tunashikana, tuko pamoja, letu ni moja. Jamani, Bwana asifiwe. Cheniongee neno hili alafu ni waruhusu hawa ndugu, tulieni tuli leo. Napozungumza umoja au kuambatana, naweka msingi kidogo. Napozungumza moja au kuambatana, nataka uelewe ni vinasaba, ni DNA ya Mungu katika utatu wake. Hiyo sentensi kama utaweza kunoti hata kwa herufi moja itakusaidia. Napozungumza umoja au kuambatana, hiyo ni lugha, ni vazi. Napenda mzee Tom ulivyoiweka majuzi, sema pasua vazi sio la nini, vaa, nilipenda ile. Kuambatana au umoja ni vazi la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani wao moja kati ya vinasaba vyao, na ndio maana lazima tuvikute katika mwili wa Kristo, kwa sababu umoja ndio, yani hiyo ndio lugha yao. Gregory, wewe acha maneno, unajuaje? Mwanzo 1:26, si Biblia inasema wazi na tufanye. Unasikia hiyo neno na tufanye. Mungu aoneshi ubabe. Naumba sasa watantambua. Anasema na tufanye mtu. Huyo mtu tunamfanya. Unasikia hiyo neno na tufanye. Kwa hiyo wakiwa katika umoja wao wanatengeneza mtu aliyebeba vinasaba vya Utatu Mtakatifu. Ukinielewa hapa somo linakaribia kuisha kabisa. Kwa tunapoona umoja kwenye kanisa tunaona hivi ndio vinasaba. Kumbe sisi asili yetu toka kwa Mungu aliye hai na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hao ni umoja. Ndio maana tunategemea kanisa la Bwana lijengwe kwenye umoja, lijengwe kwenye kuambatana, familia zetu ziwe kwenye umoja, kama maisha yetu yakae kwenye umoja, maana ndio asili yetu. Haleluya. Haleluya watoto wa Yesu. Haleluya watumishi wa Mungu aliye hai. Kuambatana. Nasema neno hili, mwanadamu alipoumbwa uasi haukuwepo ndani yake, mafarakano hayakuwepo ndani yake. Alichagua yeye baadaye, alichagua baadaye, na baada ya anguko haikuwepo uasi, haikuwepo kufarakana, haikuwepo kutoelewana. Mwanadamu ndani yake ameumbwa na umoja. Kwa taarifa yako, ndio maana sasa nisikie, unaweka utangulizi mzuri hapa. Mpendwa yoyote akiukosa umoja ndani ya kanisa atautafuta nje. Ndio unasikia kuna chama chetu kule cha Waha kanisani, naipenda kanisa langu, ila msiponiona Alhamisi niko kwenye chama chetu cha Waha cha kufa na kuzikana. Nini unatafuta kwenye chama cha Waha? Kuna umoja.
Kanisani sijauona, acha ning'ang'ane na wa wenzangu. Kwenye familia vile vile, mmoja wao akikosa umoja ndani atautafuta nje. Sasa nini maana ya umoja au kuambatana? Niweke tafsiri moja ni waruhusu hao kwa mujibu wa karatasi walizoshika zikashikana. Nini maana ya umoja au kuambatana? Asante sana media. Nini maana ya umoja au kuambatana? Nini maana yake? Niwape tafsiri na wao wataandika. Ni hali ya kung'ang'ania au kushikamana. Ndio ulivyoona karatasi zilikuwa zile gundi ile, ndio tunazungumza kinasaba cha Bwana ilivyoshikana ikang'ang'ania. Ukijaribu kutumia nguvu unapasua, unaleta matatizo. Tunaita umoja mzeto. Hiyo ngoma bado Dodoma haijajua, Tanzania itaelewa. 21 hizi kabla hazijaisha, kabla hatujafunga Disemba 31, Mungu atajitambulisha mwenyewe. Nasema Mungu akajitambulisha sio tu kwenye madhabahu, lakini pia kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akajitambulishe katika mambo mnayoyafanya kama familia, kama ndoa, kama umoja, kama idara, kama kanisa, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hali ya kung'ang'ania. Ndio unaona jamaa wanapambana, anapambana hapa, Lucy anapambana, wapi zinatoboka, ziling'ang'aniana. Naongea umoja ni hali ya kung'ang'ania na kushikamana kwa lengo la kutaka watumishi wa Mungu. Asanteni wanangu makamanda, mkapumzike. Asanteni sana, Mungu awatunze. Siwaahidi koka, Bwana atawapa koka. Ni hali ya kung'ang'ania. Tumehubiri wote wenyewe watu. Ni hali ya kung'ang'ania na kushikamana kwa lengo la kutaka kufikia hatima ya kiungu isiyo na majuto. Oh my God, my God. Ndio kilichotokea. Ukikutana na mama yangu Rutu, umuulize hilo swala. Umuulize hilo swala. Hapa sitasoma hapa, nakupa tu hapa ili nikimbie twende na muda vizuri leo. Ndio maana media wanafanya kazi yao vizuri. Kwa tunakimbia, matupe maandiko media. Mmeshaandika hiyo ngoma. You not to vituweze andika vyote. Lakini hizi si ni za hapa hapa. Zitakuwa kwa mzee, zitakuwa kwa group ya kanisa. Hizi ziko, usipate shida ya kung'ang'ana nazo. Nataka point uelewe tu. Yaani nataka uelewe na ufungue moyo wako. Hilo ndio jambo kubwa. Kitabu cha Rutu au Ruthi, Rutu bwana, Kiswahili ni Rutu. Ruthi. Haya, sura ya kwanza. Media mnipeleke kwenye maandiko basi. Rutu sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 17. Rutu 1, na tunajua tulishapitia hilo andiko. Maandiko yanasema baada ya mama Naomi kutaka kuagana na wakwe zake, Rutu akagoma, akamwambia, mama, mimi naelewa, mimi naelewa.
The wrong side. Majira ya kupokea mema na kuna majira ya kupokea.
Asanteni sana media. Akasema mimi naelewa mama, sikuachi, sikuachi, mimi nitakomaa na wewe, nitakung'ang'ania kule mbele.
Kwa hiyo tunaamini moto ni ule ule. Amina jamani.
Naiona hatima ya baraka. Kama Opa anarudi kwao ni yeye, mimi sirudi Moabu.
Bwana tusaidie.
Hapa safari ni mbele kwa mbele.
Maombi.
Jamani, haleluya.
Basi nimshukuru Bwana, twende kwenye neno la Bwana.
Ndio unaona mwanamke kutoka Moabu kwa sababu aliambatana, aling'ang'anana na mwanamke kutoka Bethlehem, mji wa Daudi, mji wa Mungu aliye hai.
Zako za kutufundisha na kutuimarisha. Nitie nguvu tena kwa
Anakutana huko na Boaz, anakutana huko, anazaa watoto mpaka wanazaa Yese, wanazaa Daudi mfalme, ambako tokana na hapo wanazaliwa Kristo Yesu aliye hai.
tofauti kabisa na mtazamo wa Wakristo wengi wa sasa hivi. Wengi wetu tunapenda maisha yakae vizuri
Nini maslahi mapana ya ufalme? Kung'ang'ania. Ukikutana na mzee Yakobo mbinguni utakutana naye. Ndio maana Mungu anajitambulisha Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 32 mstari wake wa 24 mpaka 30.
tupu tunapoangukia kwenye majaribu mbalimbali.
Mimi napenda media mnipeleke mstari wa 25 na 26. Mnafahamu usiku ule akiwa hapo kwenye kijito kabla hajafika Penueli, Yakobo akamwambia malaika, mimi nimeshapigika sana kwenye dunia, nimeshadhalilishwa almost miaka 20 na baba mkwe, nimetaabika sana, nimeshachunga ng'ombe sana, nimeshanyanyasika sana, nimebadilishwa mshahara wangu sana, hapa na majanga, nishatapeli blaza wangu sana, hapa malaika ni mawili, kama usiponiua na mimi sikuachii, nitang'ang'a.
Sura ya kwanza mstari wa pili hadi wa 4, ambao Yakobo anajaribu kutuambia ya kwamba ninapoendelea kufundisha wasaidie na wao, Bwana, wasikilizaji wote waweze kuelewa somo hili kwa ajili ya utukufu wako. Nakubariki Bwana katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Hali ya kung'ang'ania.
Tumekwisha jifunza na
Yakobo akamng'ang'ania malaika, akamgusa hapo.
Alipoona nini? Alipoona ya kuwa amshindi, akasema niache. Akamwambia sikuachi, hapa ni maombi. Sikuachi hapa, sikuachi. Ile ni kung'ang'ania. Nini maana yake tukiwa kwenye maombi haya? Ni moja ya kumwambia Yesu atukulazimisha, ila tunang'ang'ania ya kwamba viwango vya kawaida tumevikataa katika jina la Yesu aliye hai. Nataka viwango visivyo vya kawaida, maisha ya kawaida tumeyakataa, unyonge unyonge tunaukataa, viroho vya chini tunakataa. Baba, 21 hizi tunaomba tukumbuke, tunaomba tutende jambo, tunang'ang'ana na Bwana. Jamani, haleluya, tunang'ang'ania. Inakusaidia kueleza unachokifanya na tafsiri tu. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Karibu usikilize mahubiri ya neno la Mungu kutoka kanisa la TAG New Life City Center na utarajie kuguswa na nguvu za Mungu kupitia neno lake
Maana ya kuambatana au kuwa umoja. Naomba niruke kitu maana ya pili. Maana ya pili naipenda hii sana, hii. Hii naipenda maana tunajua pale kuko na kung'ang'aniana, kuna umoja,
hapo hapo ulipo.
Tumekwisha jifunza na andiko letu kuu lilikuwa
unaleta mfanano. Where there is association, there is assimilation. Pale kuna kushikana sana, lazima kuna mfanano. Ndio maana utaona akikaa mtu na mume wake baada ya miaka 7, 8, 9, 10, 11, utashangaa unafikiri kama mtu na dada yake. Wanaanza kufanana, wanaongea pointi sawa. Hata huyo akiwa porini huko ukimuuliza leo tunafanya nini, atakwambia kile ambacho uko na mke wake hapa.
kila jambo. Sasa mimi naweza kuruhusiwa nikaedit kidogo mstari, sawa sawa, eh?
Wanaanza kufanana. Ni hali okay, twende media.
Mimi naweza nikasema hivi, kwa kila tukio, sawa sawa jamani, kwa kila nini tukio, na ili
Tafsiri ya pili, nini maana ya kuambatana? Nini maana ya kung'ang'ania? Niko na muda nataka nikimbie nao vizuri leo. Nini maana ya kuambatana? Nipeleke media tafsiri yangu ya pili. Kama mjaandika niseme mwenyewe. Ya pili ni njia ya kipekee yenye nguvu ya kuleta mfanano na mtazamo sawa kati ya nini? Kati ya wapendanao au kati ya walio na umoja au kati ya walioshikamana. Ni hali ya pekee au ndio ufunguo unaoleta mfanano na mtazamo sawa.
lijaja greda la Yesu la kukuchoma.
Njia ya kipekee ya kuleta pointi hapo ni mfanano,
Ubarikiwe kwa kusikiliza mahubiri haya. Ikiwa umeamua kumpokea Yesu leo, fuatisha sala hii kwa umaanisho.
assimilation. That's the point. Mfanano ndio unashangaa Petro anajikaza kumkataa Yesu.
Sema: Mungu Baba, nimesikia neno lako na kuliamini.
Chukua tu hicho kitu kidogo tu hapo. Nini kuambatana au moja ni nguvu inayoleta mfanano.
Mimi ni mwenye dhambi na nimeamua kutubu kwa kuacha dhambi na kuanza maisha mapya leo.
Basi ni mfanano. Point mfanano na mtazamo. Okay, safi sana.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Mtazamo na mfanano.
Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Haleluya, haleluya. Ndio maana sipendagi kuweka hivyo notes, watu wataanza kuwa busy wanaandika, bora nikiwa nawapandikia vile kiingilifu basi.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote na uandike jina langu katika kitabu cha kanisa linaloamini na kuhubiri wokovu.
Lakini yote ni mema na Yesu ni Bwana. Tafanya nini? Tuseme nini juu ya haya? Mathayo 26, napenda kuanzia mstari wa 69, sio mbaya wakitupa wa 73, ila wanaandika kwa ajili ya kumbukumbu.
Na kama upo mjini Dodoma, karibu kanisa la TAG New Life City Center.
Mathayo 69, 26, sorry, 26 mstari wa 69 mpaka 73. Mimi niachie hapo 73, watakatifu media niacheni hapo. Anasema punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia, Petero, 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 Pita, hakika wewe nawe umoja wao. Sikia hiyo neno hapa, wewe Pita usijikase, hata wewe ni mmoja unafanania yule mzee pale tumemkamata. Akasemaje? Kwa sababu hata usemi wako unakutambulisha, hata unavyoongea unaongea kama Mgalilaya, hata unavyosema unasema kama Yesu. Ndio nakuombea kanisa la Bwana, naiombea nafsi yangu, naiombea ndoa yako, naiombea familia.
Lenyewe halijaja greda la Yesu la kukuchoma.
Bwana ipe kuambatana, Bwana ipe kuwa umoja, muongee sawa, mwe na mtazamo sawa, mwe na mlengo sawa. Jamani, haleluya! Umoja au kuambatana. Kama kuna kitu shetani hataki ni hiki mzee. Kama kuna kitu anaweza kuacha ukanena masaa 700, funga 800 kavu, ila atafanya anachoweza akutoe kwenye umoja, akutoe kwenye kuambatana, ila haitatokea kwa jina la Yesu kwenye madhabahu hii. Nasema haitatokea kwa jina la Yesu. Tunajitabiria mema, haitatokea kwa jina la Yesu. Hali inayoleta mfanano, inayoleta mtazamo sawa. Nini maana yake Yaani tunatembea pamoja, tunashikamana NLCC kiasi cha kwamba mpaka mtoto mdogo wa darasa la pili la tatu ukimuuliza hii ni themu yetu, anakwambia. Huu ni mwaka wetu wa nini, anakwambia. Ukimuuliza tunataka nini mwaka huu, atakwambia. Ukimuuliza mwakani umisheni tunataka nini, atakwambia. Mtoto mdogo tayari zimeingia DNA, anajua madhabahu, huu ndio mwelekeo wetu, hii ndio lugha ya mchungaji, hii ndio lugha ya wachungaji, hii ndio lugha ya wazee, hii ndio lugha ya idara, hii ndio lugha ya kanisa. Hadi watoto natamani waelewe kinachoendelea kwenye madhabahu. Jamani, haleluya! Ndio maana ya nguvu ya umoja au kuambatana. Ndio lengo la Mungu, kuambatana. Namba 3, yako maandiko mengi hapo eti. Biblia inasema Samueli wa kwanza, acha nikupatie hiyo hapo. Asante media, Mungu awabariki. Samueli wapo, okay. Acha tusome andiko. Angalia. This is incredible. Anasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikambatana na roho ya Daudi. Sikia hii ngoma hii. Yaani roho sao. Hata ndoa hii ni ngoma itokee, ni muujiza mara sijui inatokea, maana anasema mtakuwa mwili mmoja, sio roho moja. Hii ngoma ndio maana Mungu hii kitu ni ngumu. Yaani anahisi huo ndio urafiki wa kweli. Hao jamaa waliambatana beyond the words. Hakuna maneno unaweza elezea. Anasema roho ya Daudi alipokwisha kuachana, yani roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi, na Jonathan akampenda. Kwa taarifa yako alikuwa tayari, anamwambia dogo, mimi sijali. Wanatheolojia wanatuambia, I don't know kama ni sawa, lakini naamini wanasema hawakuwa tu kama ni age mate kwamba Daudi miaka 18 huyu 19. Wanatuambia kulikuwa kuna gap not less than 15 up to 20 years, yani miaka 15 mpaka 20. Hawa watu ni mbali bara na pwani, lakini kuambatana kunaweka pamoja kana kwamba wana miaka sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Naona mtu anagoma kuitikia amina, maana yake amekamatwa huyo, ametegwa na mtego wa nini? Wa faraka. Nataka ufiatuke faraka leo hapa. Tuongee habari ya kushikamana, tuongee habari ya umoja. Hiyo kwenye familia yako, anza kuasa umoja. Waliojua mtavuka, waliojua hakutakuwa na mabadiliko, na kuambia yatatokea tena ya utukufu, na historia itaandikwa kwa utukufu wa Bwana aliye hai. Hawa jamaa wakapendana, roho zao zikaambatana kama roho moja. Patie ndoa ya mfano mnione roho zilizoambatana. Hebu niachane nayo mambo, sifundishi ndoa. Namba 3. Nini maana ya kuambatana? Au tuiache hii? Hii nayo tamu. Kwa lugha nyepesi media, okay sawa. Napozungumza umoja au kuambatana, hii sasa ndio catalyst. Kemia yangu ya form 2 ni biology, ni catalyst, ni kichocheo kinachofanya Mungu ashuke. Ndio unafikiri kwa nini Yesu anasema wakiwepo wawili au watatu? Ni lugha ya umoja. Wakiwepo wawili au watatu kwenye hilo kongamano, hilo kambi, kwenye hizo 21, wakiwepo wawili au watatu, wamekutana usiku, wamekutana asubuhi, wamekutana mchana, wamekutana Bwalo, wamekutana Chepo, wamekutana mtaani, wamekutana shambani, wakiwepo wawili au watatu, huo umoja nikiuona niko katikati yao. Kwa ni kitu kinavuta, it attracted attention. Yaani kama kuna kitu Mungu yuko huko mbinguni akiona tu anataka ashukage haraka, ni kwenye umoja. Hiyo inakamata usikivu, inakamata umakini wa mbingu. It attract, Kiingereza anasema vizuri, attention of heavens. Ule umakini, ile mbingu attention yake inavutwa na kwenye umoja. Kitaka Mungu ashuke karibu sana kirahisi kwenye ndoa, kwenye madhabahu, kwenye WWK, kwenye CMF, kwenye CS, kwa watoto, iwe kokote, kwenye kwaya, kwenye praise. Ukitaka uone huo utukufu na kukalia, anzeni kupractice umoja. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba niongee maneno haya hapa, sitakaa, nitakuwa nataja kwa sababu ya muda wetu, najua tutaenda nao vizuri. Nataka niongeleshe. Okay, twende ile point ya tatu, makundi. Nataka hichi ni kipengele kingine sasa. Nataka tuguse haraka haraka, wala sitakuchosha. Masehemu kule nyingine zile hatua 8 sitafika, nitakupa tu kanuni za kuambatana. Mungu akinisaidia nifike hapo nitashukuru sana.
usiku ya jioni ya leo, nitashukuru sana. Nataka tuone makundi yanayoongoza. Hayo hapo. Kwa lugha nyepesi tumeandika tu makundi yanaweza kuonesha kuambatana. Kwa taarifa yako hata usipate shida, walokole ni wa mwisho hapo. Kwenye hayo makundi na kusaidia, walokole ni wa mwisho. Yaani nikusaidie tu mapema. Walokole ni wa mwisho. Hayo makundi. Unaona eh? Wanaongoza kuambatana. Wewe sikia kwa jirani tu. Kuambatana. Hayo mashirikina tena yenyewe unajua yananunuaga kesi. Hiyo namba moja, penda usipende. Watu wa giza wanajua anaweza kununua kesi. Nilikuwa nahubiri kipindi fulani, mkutano mmoja Mwasonga kwa Wazalamu kule Dar es Salaam. Wakati nahubiri ule mkutano nikawatangazia, nikasema ole wenu aluke mchawi kwenye hili hapa. Ole wenu, mtakachomfanya atawaambia wajukuu zake. Nikamwambia mimi simsamehi tu sala ya toba, hata nikimpiga sala ya toba nitamtandika na uhakika sio chini ya viboko 50. Mbele hasa kijiji kijue kuna kuroga, uchawi ni ujinga huu. Wale jamaa wakafikiri natania, wakaona kama huyu bwana mdogo huyu kama kuna Mungu kidogo. So wakakodisha mchawi kutoka mkoa fulani, naogopa kutaja, sio kwa alikuwa mjomba wako. Kutoka sehemu fulani ule mkoa, siutaji, natunza tu heshima za watu. Wakakodisha kutoka mbali, wakasema njoo kuna mkutano uharibu hapa. Akaja jamaa mida tu ya tena, alikuwa na dharau sana, maana alianza kutambika, alianza kuroga mida kama saa 12 saa 1, ngoma inaendelea kunoga kama saizi inanoga. Jamaa akawa anapita hapo kuchwa mnyama, anaanza kutesti majeshi, ndio wingu likamkamata. Tulikuwa tumeambatana hapo umoja, watu wanaomba huku wanabomoa huku wanashuhudia, jamaa akaanguka. Nikasema wala msimpeleke, msimfunge kikoi wala kanga, mlete hivyo alivyo, nikatieni fimbo, niahidi nitamtandika viboko 50 kabla ya sala ya toba, awe na adabu. Nikaletewa pale, nikasema naomba fimbo, sijawahi kutania. Wazee wakasema, wachungaji wenye hekima, bwana Gregory, acha mambo yako bwana, kutandika tena. Yuko hana nguo. Nikasema hivi itaingia, atawadisia na watoto wake, hana adabu. Akaniambia Gregory, nikamwambia sasa basi sala ya toba huyu niachie, nitampiga sala ya toba ndefu kuliko zote tangia dunia ianze. Atatubu mpaka dhambi za bibi yake. Nimpiga sala ya toba ndefu si dakika 16. Sema maneno haya, mimi ni mweu sana, ni mjinga, mimi ni mpuuzi. Siamini kama kuna nguvu ile leo nimeziona. Yaani mimi ni mweu ujue, lakini Yesu ni Mungu. Yaani Yesu ni Mungu. Sala ndefu, toba ndefu. Kaambia unaokoka kwa lazima, hata kama moyo wako unawanga, leo utaokoka. Washirikina wanajua kuambatana, wanauziana ugomvi, wanauziana kesi. Ngoja niongee kitu hapa ndio niongeshe vizuri hapa. Unajua tunapoingia kwenye maombi, kwa mfano, baba nabomoa, napasua, usiopasue kistaarabu. Washirikina kesi yako anaweza ikaichukua hapa akaiuza. Okay, ngoja nitoe mfano. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa mafundo. Okay, ngoja kitambaa changu kiko hapa. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa mafundo, sinaongea ushirikina. Sasa mafundo anaposema tunakufunga, wanaoanga tunakufunga wewe nani, sitaji jina liko humu. Sikujua tunakufunga na ndoa yako hautazaa. Hautazaa mpaka mbingu za mwisho. Amen. Wakimaliza kama hapa kwenye kikao chao, anatoa ili fundo, anaweza akampa mchawi kwenda Zambia au yuko Kamerun. Wanabadilishana. Anaambia na uhakika nitatamia hii ngoma hazai. Wapendwa, mwambie tu mjomba anaumwa. Tuko pamoja, hiyo ngoma hiyo, tuko pamoja. Mimi nakwambiaje, nakuombea. Atalala asubuhi, ataamka asubuhi, haombi chochote. Sio washirikina. Hawanaga utani wale. Wanajua sisi ni maadui zao. Hata kama hujajaa roho, ukiingia kwenye 18 zao, wale ni mpaka kizazi. Umoja wao ni kizazi. Akikushindwa mzee, si una moto? Anaambia sikiliza, yule mzee ana moto, naomba niwape majina ya mke wake, watoto wake, na kizaa tutawaletea. Hii ngoma ishi leo. Umoja wao unakaa miaka na miaka. Lokole tunakutana kwenye send off sijui nini nini, naisha hapo, watu kutani tena mpaka Yesu arudi. Wale wanakabidhiana vizazi. Nilisema Sky namba 2. Unaona hao watu eh? Na wanajeshi. Wanajeshi wanaweza, yani mwenzao kabisa hapa, yule anakufa. Bora bomu litulipukie wote. Wanajeshi wana umoja, wanajua kupendana, wanajua kushikana. Vile viapo kama tutakufa wote kwa ajili ya maslahi ya nchi, wanajua makomando kuambatana.
Asema kama wewe hujaonaga picha, hata kama hujuagi picha, basi mwanajeshi watambeba mwenzake mgongoni, hata kama ni bonge na kilo 300 na kilo 60, atajikaza alibebe hilo jamaa mpaka alifikishe sehemu hiyo na uhakika kidogo na uweni, alafu anarudi kushambulia. Awaache sema kamanda, potelea mbali ngoma hiyo baba, tukutane peponi. Mlokole anaweza akakutelekeza hivyo, sio mwanajeshi. Mwanajeshi hakuachi. Hiyo vita yake ni vita, yani vita ya makamanda hiyo. Namba 3, si mnajua wacheza mpira na washabiki wa mpira. Niwaandikie vizuri media wajue, wakae vizuri. Mashabiki walivyokuwa na umoja, wakianza kushabiki, sisi Simba bana, Simba ndio sisi bana, Yanga ndio Yanga, utafikiri Yanga wanaijua. Hata taifa hawajawahi kwenda hapo Temeke, hawajui uwanja una rangi gani. Wako kwenye kibanda umiza. Bana, sisi ndio nini, ndio Barcelona, baka baka. Hata hiyo Madrid hajui, huko Hispania hajui na rangi gani, hata bendera ya taifa hajui. Usiombe washikane. Hizo kelele hapa hapa, nakwambia chepo hii Dodoma hapa, mipango hii miuji inatikisika. Tumempiga mtu sababila, utafikiri walicheza na kuonesha ile nguvu ya umoja wao na kuambatana. Uliwahi kuona wewe? Hata ije hapa inaweza ikaja Madrid, alafu kama wana mashabiki, alafu Tanzania wakacheza hapa, hata wacheze na Maji Maji, timu iliyokufa ikafufuka tena, alafu tukaambiwa wote, yani wachezaji jaeni, nyie ni makelele tu, Maji Maji wewe, Maji Maji wewe. Hata kama timu bora utashangaa inafungwa. Hizo kelele vurugu wanashangilia tu mpaka watarudisha na kuonesha makundi yanayoelewa lugha ya kuambatana. Nasikitika tu kwamba kanisa hapo silioni kwanza, bado sioni hapo watoto wa Mungu kwanza. Namba 4 unajua ngapi hapo nini? Namba 4 wako walevi. Si unajua walevi wanavyo na umoja, hata kujua akikutana na wewe ba leta kama tulivyo, wajua unaitwa nani, kabila lako wapi, mlokole akununulie soda bila kuku. Uko ushirika gani, ushemasi gani, hata kudadavua maswali mpaka ukome. Mlokole akununulie soda hapo hapa, ili duka letu, ili duka letu la chuo, akununulie wewe, una Mungu. Mlokole akutane na wewe ghafla, jamani, wao mpendwa mtumishi wa Mungu, mpe naye wapi? Malevi yanakutana, hayaulizi we kabila gani, wewe wapi, wewe wapi, wa Morogoro wapi, Mkaguru, Mpogo, haulizi vipi, mbona unywi? Mpe familia yangu hiyo, mpe huyo ndugu yangu, lete kama tulivyo. Mlokole aseme lete. Hata muogo wa mia kukuta na nua yake. Mama Ima, naomba mimi ya shilingi 1000. Amen. Mtumishi wa Mungu, Bwana akutetee, tutakutana baadaye kwenye semina. Akununulia hata mmoja. Sio walevi. Kwa nini hamjui? Mlevi mwenzake akuta hata kwenye nyama. Vipi? Mbona uchukue? Mpe robo kilo. Mpendwa, andazi basi lije liuzwe shilingi 5 akununulie. Atanua yake 100. Mtumishi wa Mungu, nakuona upo eh? Basi haya, eti anakuona upo. Lakini nyewe mnaonesha mna umoja. Haya ni mambo ya kule nilikotoka. Niseme nini juu ya wafanyakazi? Na mimi nilikuwa mfanyakazi, naelewa ninachokihubiri. Wafanyakazi wakiamua wewe kupendana, kushirikiana, wafanyakazi, binti ya mtoto wa nini anaoa, wakiamua kushikana, wakiamua kuteteana yao, nikichelewa nisainie, yani wana umoja wakiamua. Washanielewa wafanyakazi, si wapo? Wanaelewa lugha zao. Niwaache nini? Unafika wavuta madawa ya kulevya, bangi, masigara hapo, yani wa umoja wao hujalishi ulipiga mswaki lini. Vipi unataka chukua? Haulizani una ugonjwa wa meno, una kansa ya meno. Umeweka hapo. Unaona mateja. Yeye kama anajidunga mwenzake yuko, oya mwanangu lete, mwanangu nimalizie. Huyo ana ukimwi, shauri lake. Yeye apate raha. Mwanangu lete na mimi mwanangu. Sina kumbuka enzi zetu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ningeweza kuwamaliza watu wa dini. Mnajua watu hata hapo makabila ndio patamu hapo. Watu wa makabila. Jamani tuna chama chetu Wanyakyusa. Hii ngoma hatuwezi kuzalilika. Tunamsafirisha mpaka Ileje. Hawazaliliki.
Lakini kanisa unaweza tukawa tunatafuta viti vipya 10 mpaka tumbo liume. Tutatangaza hilo tangazo mwaka mzima. Jamani, tunahitaji viti 10 jamani, kama mnavyoona viti 10 vya praise. Jamani, tutatangaza tukome. Waambie sasa kama ni Wapogoro, waambie tu hata kama ishu ya milioni 8 walivyoshikana kwenye ukabila. Jamani, Wapogoro tupo, Wapogoro tupo, Wapogoro juu juu juu, tusizalike. Ngoma inaisha hiyo. Waambie wapendwa, wanataka tu kujenga nyumba. Alafu niwaambie nyie, hata kama mchungaji ana nyumba 7, ni jukumu lenu kujenga nyumba za wachungaji wenu. Asante kwa amina chache. Ndio naongea kuambatana. Hata kama amekuja na magari 7, ni jukumu lenu kuwapa raha watu. Haleluya. Haleluya. Hapo mnagoma, nasema amina ziwe nyingi. Haleluya. Ndio. Mchungaji tena umeanza, ulianza vizuri lakini ninavyoona mbona unachomekea vitu vingine? Na vichomekea katika jina la Yesu aliye hai. Asante swaiba wangu. Naomba Wapentekosti ndio utakuta hapo namba 9 wamefunga mkoba. Sio unajua mwenyewe. Hata tuseme hapa tu walokole. Hapa jamani, tutakuwa jamani tujitolee, tufuturu kwa pamoja. Wataliangalia kila kitu kanisa. Na siku mpaka nikajisikia vibaya. Watu sijui mic zimeisha betri, jamani tafadhali katibu wa kanisa yupo. Nikamwambia too much. Kuna siku nigombana na wazee wenzangu, sitasema lakini si wanajua tu mimi chimbuko langu Simbagala kwa mzee Mwichi. Kuna siku nikasema too much. Hatuwezi kuomba kila kitu. Kama mtatukana mtukane tu, maana hata nisiposema mtatukana. Wanatetea babake mkwe. Nikasema mtasemeni, lakini imezidi sasa. Tuone uzalendo wako. Si utoe mafagio yameharibika. Wewe unashindwa kutoa mafagio. Ingekuwa kwako usingetoa. Kwa nini huoneshi kuambatana kwenye madhabahu? Kila kitu. Mwasibu yupo, mwasibu yupo, mzee yupo jamani. Mzee anashika hela hadi mafagio wewe. Bwana na nyinyi msiniuzi bwana. Kitu kidogo. Yaani nakwambia hivi, maajabu sana hapa mmebarikiwa. Kuna sehemu makanisa unaenda, yani unit zimeisha luku na wao wanafanya mazoezi hapo. Ngoja ni wataje. Wanafanya mazoezi, iwe ni praise, iwe double double K, wako CMF wanakesha. Wanakwambia mpigie mzee kiongozi. Au mcheki mzee Nyanda baba yetu wa hekima, usimsumbue pastor. Waambie huko giza totoro, hawana 7,000, hawana 5,000. Hawana 5,000 wao wakanunua umeme. Kuko wapi kuambatana kanisa? Uko wapi umoja kanisa? Yuko wapi kushikana? Yuko wapi yule baba aliyetembea na wazee? Namtaka huyo Yesu. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Kuko wapi kule kuambatana? Halafu hamna kitu kinaniuma sana. Kizazi hiki Mungu atutetee. Wazee wetu walikuwa wachache, walifanya mambo makubwa, walikuwa 30, mjengo ulijengwa mkubwa, leo unakuwa 100. Sema jamani, tunaomba tuweke ukuta tu wa uzio. Wanapambana. Nini inatokea? Walokole nini sisi? Wapentekoste nini kimetupata? Na hizi ni nyakati, ashukuriwe Mungu aliwajaza baba zangu wa imani, akawaambia hizi ni nyakati za uamsho, na tunasema kwa umoja na kwa pamoja. Maana yake tunatakiwa kurudi katika Pentekoste original, kuambatana. Napenda ile salamu, ile sio amshamsha tu, ile sio salamu ya bora liende, yale ni maisha, yale ni maombi. Acha niguse eneo hili. Yako maeneo kama tisa, kama tisa mangapi nisikosee? 8. Ni maeneo gani? Na mimi najibu maswali. Na mchungaji, tumeamua sasa. Tunaamua wapi? Okay. Maeneo ya kuonesha kuambatana. Baba, umoja ulio mami na wewe, naomba ushuke juu ya hawa. Utukufu wako wakalie. Tunakataa aibu, tunakataa ukawaida, tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Nyie watu kwani hamjui? Kwani hamuonagi tukionaga? Na niwatie moyo vijana, msiogope. Nyie fuateni utakatifu, taratibu kwa wazee hawa. Muoane. Sio eti ngoja unajitafuta, unajitafuta wewe ni nani kwanza?
Hilo ni andiko gani? Eti ngoja tujitafute, nikijipata nitaoa. Wewe unataka kufa, unaweza kujitafuta wewe? Wewe kwa neema uliopewa waone wazee, oa, usimchoshe mtoto wa watu wanakusubiri. Kama unampa upadilisho si miaka 9. Kijana wangu mmoja binti kamsubiri, wamesoma miaka 4 ikaisha. Akasema naomba niongeze tena masters miaka 2, haya 3, 7. Mtoto watu wanamsubiri na mkuvuna kungoja wewe. Kaambia usiniletee Yakobo na Recho mimi. Kamaliza niuvumilie nipige tena mingine 4. Kaambia mjomba wako unanitania wewe. Mtoto wa kusubiri miaka 11 ni nini wewe? Wewe una pepo wewe. Jambo lenyewe Biblia inasema kuoana na kuolewa ni hapa. Mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Kwa nini unanichosha? Sema wewe kwa sababu umeoa. Mimi nakwambia sasa hivi wewe wa kumpenda Mungu umekuwa mwingi. Sijui kama ningeweza kusubiri hata wiki. Mimi nakwambia sasa hivi ninavyojisikia sasa hivi yani. Yaani sasa hivi ninavyojisikia. Maeneo ya kuonesha kuambatana. Yako maeneo kama 8. Naomba tu nitaje hapa nisubiri sasa. Nataka nikae kwenye kanuni ndio pahala patamu tumalize jioni ya leo. Pia sitaki kukutoa sana usiku. Naomba okay, eneo la Sante Media. Eneo la kwanza hii ni lazima. Hii sio unajisikiaje. Acha watu wasikuelewe. Mpende Mungu wako kama kichaa. Mwandishi wa kitabu cha Luka anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nafsi, mpende kama mweu. Achana na watu wanasemaje. Huyo atakutetea. Wakati watu ningekwambia kwa nini tunaanza na Mungu, sio kwa sababu tu Mungu wa kwanza, wengine wote wanaofuata wanaweza wakakuacha. Kwa maana Mungu wako aliye hai, mpende sana Mungu aliye hai, ambatana naye Mungu aliye hai. Wanaweza wakakusulubisha, wakatengeneza mazingira yote ya kukekeuka, baki na Mungu wako atakutetea. Wanaweza kukutupa kwenye tanuru ya moto, baki na Mungu wako atakutoa. Wanaweza kukutupa kwenye bonde la uvuli wa mauti, baki na Mungu wako atakutoa. Wakikutupa kwenye, baki na Mungu wako atakutoa. Sitaki kuelewana na watu. Watu watanielewa, watu. Wajui watu bado wewe. Si tumekutana na watu bwana. Watu wametuzimia simu bwana. Watu wamechukua baraka zetu. Wamechukua madili yetu. Watu wametugeuka. Watu wametubambikia kesi watu. Kwa maana Yesu atakusafisha. Yesu atakubeba tena. Yesu atakuinua tena. Atakwambia mwanangu, hawajakukomesha kwa kunyang'anya hela yako, nitakurudishia mimi mara mia na mara mia. Hujaona watu wanazaliwa na wanatokea kidogo, wazazi wanakufa, wanawatapeli kila kitu. Huyo mtu akibaki na Yesu, Mungu anamrudishia vyote. Yesu wetu anarudisha vyote. Nasema Yesu wako anarudisha vyote. Nasema mpende Yesu wako. Nasema komana Yesu wako. Mpende mpaka kama una watoto wajue baba kachanganyikiwa na Yesu. Wajue mama, gusa vyote sio Yesu wake. Ukifika hapo mahali ujue umeshamali, yaani wewe umeshinda vita ya dunia. Watoto wajue, majirani wajue, mchokoze vyote mama Ino, lakini mama Ino ukigusa kwenye Yesu wake hapo hakuna undugu. Wajue mtaani, wajue. Yani wajue ukoo wako, ujue. Wakiita tambiko unaambia haya, tusigombane naye. Muombeni atuletee chakula, muombeni atufanyie dua, lakini na maombi ashushe upako. Msimwambie mambo ya kijingajinga haya. Yaani hayo ngoja akiondoka tutakaa kikao cha siri. Huyu mwacheni, atatuletea moto. Familia yako ichue unavyompenda Mungu. Yaani hata ukienda kwenye familia wanajua ataharibu mambo huyu. Sasa tusimchokoze. Haya mambo yetu ya milamila haya tumwache akiondoka na mume wake tutayanzisha. Vipi kwako? Wanajua hivyo? Au ukifika kwa sema jamani, unajua haya mambo. Hata Paulo alisema ukiwa na Warumi na kuwa na Warumi, wewe shauri lako ulikuwa ndio mkutaza huo. Kwa hiyo shanga zangu msijali. Mimi nikirudi NLCC nitaendelea na Mungu wangu, lakini tufanyaje sasa? Tambiko lile tunalifanyaje? Wewe pende Mungu wako. Pende Mungu wako. Mpe nafasi ya kwanza. Ukilala ye namba moja, ukiwa kwenye ndoa ye namba moja, ukiwa kazini namba moja, hadi mabosi wajue. Kuna watu hawajui hadi kupata ruhusa ni shida, maana hamna anayejua kama una Yesu, unampenda Yesu, hamna. Unatakiwa ujue mpaka ukiingia getini, anayekufungulia geti anajua hey, hadi hali ya hewa imebadilika. Mtumishi wa Mungu upo baba, karibu. Wajue. Kitokeo tunaambia kwa uwe kama Danieli.
Asema hatutampata kwenye eneo lolote isipokuwa mambo ya Mungu wake. Huyu jamaa hatumpate vyovyote, rushwa, si ujinga, si mizaa, si ni, hakuna dhambi hapa. Hapa mtafute ibada. Mwambie kuombaomba acha, nini ibada ibada, kuabudu acha. Hapo tutamshika. Mungu akufanye Danieli wa kizazi chako. Nasema Mungu akufanye Esther wa kizazi chako. Ambatana na huyo Yesu mpaka dunia ijue kwa jina la Yesu. Mabinti na vijana, haya ndio majira ya kuambatana na Yesu. Nawaambia komaa na Yesu. Hujaolewa, hujaoa, ya Yesu sana mpaka ujisikie unaumwa. Ya Yesu mpaka unaumwa. Taingia huko, sisemi kuna makorokocho. Presha zikianza huko kupanda na kushuka, huko safi. Haleluya. Ambatana na Mungu wako. Mpende Mungu wako. Ningesomea maandiko mengi ya kumbukumbu, watakupa media. Media tukimbie. Naomba tuke eneo la pili. Ukishampenda Mungu, ukiokoka, Mungu anatumia vyombo vyake. Anakupa mchungaji. Anakupa madhabahu. Penda mchungaji wako. Nampenda baba yangu Paulo anavyoliweka hilo fundisho, tena kwa kizazi hiki ndio linafaa. Anasema najua wala sina shida kwenye moyo wangu. Mna walimu 10,000 kuweni nao, wa Nigeria, wa South Africa, wa Tanzania, wa kina Gregory hao kwenye YouTube mwafuata, lakini hamna walimu, hamna baba mmoja, hamna baba 100. Unamezaliwa na baba. Mpende mchungaji wako, shikamana naye kwa jina la Yesu. Sijasikia amina, narudia tena. Nasema mpende mchungaji wako. Nasema ambatana na mchungaji wako. Nasema mpende sana, muombee na mama mchungaji, penda na watoto wake. Jamani, haleluya. Watu wengi sana wanapenda na kuheshimu mchungaji, hawapendi hawaheshimu mama mchungaji. Mimi nimeamua kushinda jaribu. Mimi kokote nitakuja na Hepi, kokote sipo nitamtuma Hepi wangu, yani mpaka ukereke. Nakumbuka wakati nafundisha chuo kikuu, wakati na simu yake naambia simu zote naweza nitapokea za mchungaji wangu, za viongozi wangu wa imani na ya mke wangu sitaacha. Walikuwa wanajua wanafunzi. Nikipokea naambia please hold on. Ni mama yenu huyu. Oh hallelujah baby, how you doing? Tuna chat. Ah, baba walijua. Walimu wenzangu wakasema mapenzi machanga tunawapa wiki 3. Nikamwambia mtawapa shangazi zenu wajomba zenu. Sisi hatuchuji kwa jina la Yesu aliye hai. Mpaka kesho. Baby, najua unaangalia na kupenda mke wangu, anaangalia. Hallelujah. Pende mama mchungaji wenu. Sema baba upo, baba upo, baba. Jamani hatunakuelewa, hatunakuelewa. Mama akimfuruga huyo baba yenu ndio mtajua. Ndio mtajua huyo mnamuelewa au muelewi vizuri. Wa kumuelewa ni mama yenu sasa niwaambie. Na baba muelewe sana ila na muelewe na mama. Na watu wanafikiri wanaona mama mchungaji kama mdoli. Mdoli subiri sasa siku dishi ya, yani hachomoe nyaya ndio utajua. Hachomoe nyaya za mzee Tom ndio utajua mna mchungaji au hamna. Hata kama mama aweke pale neti, yani akae tu anaweza kumvuruga hapo hapo kwenye neti yake hapo. Yani huyu mzee anahitaji maneno mawili kutoka kwa mama. Maneno mengine yote yanaweza yasiume, ila maneno kutoka kwa mama yanauma mpaka kwenye moyo. Anaweza kama huo mneti nao mneti gani? Wengine wote mnasema mchungaji, yani ile neti ni baya. Ya rais mkwaze. Mama asema huo mneti wenyewe mume wangu. Huo nao ni mneti au mneti teti? Tayari anaumwa yani, tayari hapa. Pende mchungaji wako kwa jina la Yesu. Nasema muombe mchungaji wako. Mpende mama mchungaji wako. Usisubiri sikukuu, tafuta sikukuu yako binafsi. Ujue anavaa viatu namba ngapi, viatu mchungaji namba ngapi. Hapa nawasemea sasa. Ashukuriwe baba yetu mtoka mbali, Daktari Bishop na kamati yake kwa kuweka angalau Pastors Day eti mara moja, eti mara moja kwa mwaka. Yaani hivi mimi ninavyojizabiu hivi, napiga mifungo mingapi na wataja nyie, sitaji hata babangu mzazi, hezoni ya huku, hezoni ya ile, wa mama wote nataja kwa majina yenu, sitaji hata shangazi zangu. Alafu eti mnatuona angalau lakini mara moja kwa mwaka. Alafu hiyo uwe una Mungu mara moja kwa mwaka. Unaweza ukaibuka hapo na 37. Wakikupenda sana unasikia tumekuletea socks. Nani alikwambia nataka socks? Tunawaona nyewe washirika, Mungu anawaona. Ila nyewe ni wazuri, watendee.
Yesu tutete. Washirika sasa wakaibuka na Semos Pastors Day na majembe matatu. Waliwaambia mimi nalima nani? Pende mchungaji wako. Nyie watu muda wenu unaisha. Nasema mpende mchungaji wenu. Wapendeni wachungaji waliomo humu. Wapendeni hao wababa nyie na mama zetu wazuri. Jamani, haleluya. Msilete habari ya Miriam na Haruni hapa. Nasema msilete habari ya Miriam na Haruni. Mama yetu kama tumuelewi. Wewe chunga mdomo wako. Miriam na Haruni wanaanza kumteta Mama Musa. Mama Musa naye mbona kama jajaro, lakini sio Mwebrania kweli kweli. Mungu akasema hamna adabu. Miriam na upako wako kuwa nabii mke, kula ukoma. Ya, neno moja tu. Baba Musa tunamuelewa, ila mama yule wenyewe nakwambia mpende mchungaji na mke wake. Hata usiposema amina univunji moyo yani. Umewapa andiko lao la Timotheo lile, Wakorinto wa kwanza. No. Nipeleke Wakorinto ile, rudi nyuma kidogo. Media njoo. Hiyo neno hiyo. Anawaambia najua mna walimu 10,000. Hakuna, mimi ndio nimewazaa. Baba yenu ni mmoja. Mtawaangalia, mimi najua na mimi nawafuatilia na mimi nawapenda. Sio akina nani, Apostle Joshua Selemani nawapenda. Wako wa Tanzania ndio hatuwezi kuwamaliza wengi. Wako wa Uganda wakina Mzee Kayanja wengi hatuwezi kuwamaliza. Ule wa Fanny Row, kwa Grace Rube wengi. Wote angalia YouTube, maliza bando, lakini bando lako full stop ni hapa NLCC. Wote wajui, wewe utakutana nao kwenye YouTube, hata hawakujui. Wewe jipandie mbegu zako, panda, tunajua mnapanda. Wewe panda mbegu, ila hizo zinazoota ni za hapa. Kwani wewe Mnigeria zinaota hapa? Sina wivu nao. Na mimi nao sina kulaga pia. Sina wivu. Lakini baba, ikija kwenye swala la baba yako wa kiroho, hakuna mtu mwenye baba wa kiroho saba. Chagua walimu, chagua utawaita si mamenta, chagua majina yako yote ya kizungu. Mheshimu baba yako. Nasema heshima madhabahu yako. Heshima madhabahu yako. Kwa taarifa yako, mbingu au vita ikipigwa kwenye ulimwengu wa roho, malaika na mashetani wanauliza huyu anatoka madhabahu gani? Backup yako sio nani unamwangalia sana kwenye mtandao. Backup yako madhabahu gani na kubackup? Huyu uko chini ya malaika yupi? Sio kitabu cha sio muda wake. Hebu ni eneo jingine la kuambatana. Nyie mmeokoka mnasema amina, hapa kweli kuna Mungu. Familia, usiache familia yako. Wapende watu wa nyumbani kwako. Timotheo wa kwanza 5:8 anasema asiwapenda wa nyumbani kwake ni mbaya. Sasa ni infidel, ni mpagani, ni zaidi ya mpagani, ni mpagani wa kutupwa. Penda familia, ambatana nayo kwa mema, ambatana nayo. Hapo ni sky. Eneo jingine la kuambatana, hawa ndio ndugu zetu hawa washirika. Sasa mbona wazazi umewaruka? Washirika ndi ngoma, watendee mema, ndi si ndio ndugu. Likitokea la kutokea hapa ndio utajua sisi ni ndugu yao. Hapa sisi NLCC, sisi ndio familia sasa. Kuna mtu unanielewa eh? Nikitoka familia ile, kwani hujaanza baba na mama mzazi? Kuna familia yako sasa hii. Yaani hii ndio familia yako sasa. Hapa ndio utajua babako mzazi mpaka atoke na ntumbo huko si wapi, ndio utajua sasa hapa una kanisa au huna, ndio utajua. Eneo jingine nataka tuone kwenye kanuni. Washirika tumefika, media nipeleke hapo kidogo. Eneo jingine media, wazazi wako wapende, ambatana nao. Hawa kuna watu wetu wanafikiri kwa kuwa mzazi hajaokoka eti astahili kupendwa, kutumia mapochopocho. Mtumie sana tena kabla hajaokoka hivyo. Baba ni baba yako aliyekuzaa na mama yako. Hawapo, Mungu amekupa walezi waheshimu, ambatana nao. Wana sehemu ya baraka. Pia anasema mheshimu baba yako na mama yako, kwa lugha nyingine ambatana naye, kaa naye vizuri, maana ana namna anaweza akaongeza siku zako zikakatika. Ni Biblia, sio mimi wala mimi, ni andiko. Wala lihitaji uwe uje CBC ufanye diploma wala degree wala masters. Hiyo una waheshimu, ambatana nao, wastai, Wapende. Haya, eneo jingine, ndugu zako hapo sisemi. Oneshe tu ndugu, sisemi. Sawa eh? Ndugu zako. Ile Mithali 17:17 bia anasema yuko ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu, wapende. Oh, wanijali, wewe wapende tu, waombee. Usiache kuwaombea. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia ndio shida hiyo, nikishawekea hivyo mnakuwa busy kuandika. Rafiki yako usimwache. Nataka eneo la mwisho la jirani hapo, nataka uniwekee na andiko. Waache kwanza waandike. Kuna rafiki kama ya Jonathan, usiache rafiki yako. Usiache. Mungu akikupa kwenye dunia hii rafiki wa kweli, unasafiri naye Chunya, unasafiri naye Tanga, Arusha, Manyara, Dodoma, Kitete, si Kigoma, unasafiri naye Uvinza, unasafiri naye si wapi mpaka Songea, Ruvuma, unasafiri naye kwenu kijijini. Anakaa na wewe, anachukua likizo kazini, anaacha biashara, anaacha familia. Mtunze, muombe sana, ambatana naye kwenye kizazi tulichopo leo. Nataka kwenye eneo la mwisho la jirani, naomba niwekee andiko la Mithali. Usidharau jirani. Walokole wengine mimi na Mungu aliaye moto na waka kwa damu ya Yesu Kristo aliaye. Hata pale nimezingira moto, malaika wapo. Jirani hawana shida na sina shida nao sana. Wewe utajua sasa. Utajua jirani ni wa maana. Ngoja nikusomee maandiko. Usimwache rafiki yako. Nataka B pale. Unaona B pale. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu yako wewe aliye mbali. Hiyo Biblia yako pigia mstari. Afadhali kule kote mimi kunihusu. Nataka jirani. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu. Wewe ukiondoka hajaokoka, msalimie, mpende. Una chakula kimezidi, mpe. Huyo ndio ndugu sana. Hata kama hajaokoka, anaitwa Muhammad, anaitwa Abdul Kadiri, anaitwa Mama Maimuna, anaitwa Mama Makata, mlishe, mpende, muoneshe upendo wa Yesu. Kuna siku atavutwa. Kuna siku uko hapa sasa hivi, kwa mfano tuko hapa, unajaa roho, jamani, haleluya, kuambatana, oh, haleluya, kuambatana. Uko sasa uliacha maji yanatoka, maji yanamwagika, maji yanamwagika nyumba nzima, lakini jirani kasikia, karuka. Mimi ndio nakaa na majirani yangu hivyo vizuri. Sikia pastor, tulipiga simu yako haipatikani, tuliruka ukuta tukashughulikia kitu fulani, tuliona kama taa inawaka mara nyingi nyingi, tukazima kwenye switch pale. Tusamee baba, ila tunatakisha mchungaji wetu upate hasara. Majirani Abdul Kadir Muhammad kabisa, wa ustazi swala tano, lakini mimi nakaa nao vizuri. Nyi wenye magari ukipita shusha vioo, sema jirani za leo, jirani mmeamkaje, mpo salama? Sisemi wape hela kila, wasalimie. Wanasema huyo ndio mtu, huyo ndio mtu bwana. Simamisha gari lako, uko busy, umechelewa kazini, weka stop. Jamani mpo jamani, nakimbia kidogo jamani, mambo ya kazi. Ukisema najua jamani, mambo haya sifanye kazi na asili. Amen. Mtunzwe jamani, tutaonana baadaye. Kitokea chochote kwenye familia, wewe umeondoka, wewe ni mtu kwenye geti hawamuelewi, wanaita polisi, wanamkamata. Wewe utakuta wanakupa tulipoti, tumelifunga jitu moja. Washangaa kwenye nyumba yako mtumishi wa Mungu hatumuelewi. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu yako uliyezaliwa naye, unamuita twin sister, si twin brother. Utajua una twin brother wakati imetokea ngoma, twin brother yuko na njilinji, ndio utajua. Naomba niongee kanuni chache tumalize tukaombe. Kanuni chache tu, kanuni chache za kuambatana. Nimesema hiyo imebeba matokeo yake na tutaenda kuomba utukufu. Lakini pia moja ya prayer point, si tutafanyaje mzee Tom? Kwa sababu kwenye kuambatana ilipaswa nifike, nimekatisha hapo. Kuna watu wamekuja kuambatana na sisi na sio watu sahihi, wanazima mpaka sauti. Kuna andiko moja kabla sijafika hapa medium, niweke na noti tu, kama ukiweza kunoti somewhere. Natamani iwe prayer point yako hata usiku wa leo, kokote kesho, iwe prayer point yako. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 13 mstari wake wa 14. Natamani kusoma, nasikia andiko linanijia na Mungu ananiambia niseme kitu hapo kidogo kidogo tu kwa jina la Yesu. Mwanzo tumefika. Unaona? Angalia hapa kitu cha ajabu sana. Angalia kitu cha ajabu sana. Mungu akamwambia kwa lugha nyepesi, Mungu akarudisha utaratibu wa kuongea na Ibrahim. Ona tu taratibu. Mungu akarudisha utaratibu. Tangia anatoka yuko naye kimya. Hapa walipotengana, alipokwisha kutengana na Lutu, Mungu anaanza kuongea. Jamani, haleluya.
Kuna watu watakuja wanajilia wanakupenda, tuko nao, ndio ile mitego tutafyatua. Mungu, nakupa prayer point. Wanazima mpaka sauti ya Mungu kwenye maisha yako, wanazuia mema ya Mungu, wakiondoka mema yanakuja. Kuna watu tumewapokea, huyu mpendwa alitoka wapi? Same, yani ndugu yetu kabisa, mpendwa alisikia naye wa siku nyingi kwenye imani wa siku nyingi kwenye imani, sikuelewi. Lala bafuni mimi wewe usilete uzuri sana wewe ukajilie mwema kuliko Yesu. Nakwambia mimi utaumia. Hii dunia hii kuna magumegume. Mtumishi wa Mungu, tuko wote kabisa na wote tunaongea lugha moja, miaka 13 ya moto. Ya moto, tulia kwanza sebuleni. Subiri mngoje Bwana huko. Kuna jitu likiingia biashara inaharibika kwenye familia. Likiingia tu mpaka bata walikuwa wanazaa na wazai mayai wanataga moja tu kwa mwezi. Bata alikuwa anataga mayai karibuni kila siku mayai matatu. Ya kuna mtu akiingia kila kitu kinaisha. Nakuombea unapozungumza kuambatana. Moja ya prayer point yangu, Mungu akudisconnect, akutenge na watu wote wabaya ambao wamebeba ila kwenye maisha yako. Kazini kuna watu ajili yao karibu na wewe. Kuna kitu amebeba. Kanuni za kuambatana. Nisikia tu Roho Mtakatifu ananiambia niweke hilo angalizo kwa jina la Yesu ali hai. Sikiliza, sio wewe unatanua wigo kwa watoto wako. Kuna watu wanataka kutoka mbali ya kucheza na watoto wako hapa. Wewe usimtanie wewe, hujaona mitaa yote hiyo. Mitaa yote hujaona, unampenda mwanangu wewe. Wewe ndo rafiki yake, ndo best friend wewe. Best friend wewe ndo wewe. Njoo mwanangu. Mimi nawekaga mikono saa nyingine. Njoo, unasema unaitwa nani? Halima Juma Mwenjuma Bwishe. Njoo. Kwa jina la Yesu. Pepo zilizomo haya, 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 haya. Tibuka. Hamna shida. Kesho nitarudia tena mpaka nisikie amani. Mimi ndio best friend wa mtoto wako Joy. Joy na mimi kitu kimoja. Nani? Kimoja na mwanangu wewe nani? Unaharibia kizazi na kuona. Wanakuja watoto wewe unawacha wacheze. Ah, watoto hawa jamani. Wewe umekuja Wini na mwenzako wewe Debora, Wini kaja. Nani? Hata kama ana jina la Mama Maria. Mimi nakukata jicho la pili na kuangalia na kuwekea mkono. Au unapiga kimya kimya. Mizimu, pepo, uchawi, mizimu, mashetani. Toka. Mimi nakuzimua kimya kimya. Ndio wewe mtoto mdogo lakini sikuamini. Toka. Na kwa mimi nakuzimua. Wako humo ndani wanacheza, wewe nani wewe? Wewe nani? Wini umekuja, Debo yuko ndani. Wini nende Debo mwenzako kaja. Chezeni huko mnapotaka. Akimaliza tu kuondoka, kidebora kimekuwa kikorofi. Kaambia leo ni Ijumaa ibadani. Mama nenda nenda ibadani. Hai, Debora wewe ibadani. Na akamwambia nendeni nitakuja. Wewe tangu lini? Kiwini hicho kimeingia sasa kimemwini. Kwa shauri lako. Naongea kuambatana hii, yani kilele cha hili somo hili, Mungu atutenge na watu wabaya. Hata kama wengine wanasema Bwana asifiwe, usinitishe na Bwana asifiwe yako. Au usinitishe wewe. Leo utaenda kuwafyatua. Sasa Mungu sijui sasa nani ni nani, mimi sijui, mimi napitisha upanga nikisikia hilo hilo jiwe limempata ndio huyo huyo. Kisikia baada ya maombi haya kuna mtu akusalimi, mwambie kama mbwai mbwai tu bwana. Ujue kakutana na jiwe yule utosi pa. Wewe fyatua leo uone. Wewe anza kufyatua leo. Kuna watu watakusalimiza. Afu sasa. Ha. Shosti nani shosti wako? Ujue tayari huyo kanza pancha imempata. Kara pancha ya Mungu huyo. Kanuni za kuambatana. Usiseme chacha, nataka tukashughulike na hicho kitu. Nimesikia ndani yangu. Na watu wanakuja, moto wa kuomba unaisha kabisa. Mshika tu mkono, moto unaisha. Na mijitu ina moto wa giza. Unamshangilia, twende nikakuoneshe, wiki ijayo tunaanza kujenga, twende rafiki yangu wa moyoni. Akikanyaga hapo ukumbuki hata kama una kiwanja. Ukumbuki kama una kiwanja, plani za kujenga zinaisha hapo hapo. Ule ndio unaona Mungu atubariki kiwanja mkubwa huu 60 kwa 60, yani bado kidogo ikiwa eka. Tembea mtumishi wa Mungu. Akitembea ndo anasema hapa amjengi, amja hamtarudi hapa. Hapa amrudi. Tena ikiwezekana ndo napachukua mimi hapa. Umeleta ndio utanjua. Ukirudi nyumbani mume anakuuliza ulienda wapi? Hivi hata sijui ulienda wapi. Wewe mwenyewe hujui ulienda wapi. Mungu atutenge na watu wabaya. Mungu tusaidie tusiambatane na watu wabaya.
Naongea na mabinti maskini ya Mungu anakaribia muda wao kwenye ndoa na baraka. Hao ndio wewe ndio wa kuomba, wewe ndio wa kulala kabisa hapa wewe. Kuna watu wanawatamani hata kidogo. Wanajua una Mungu, utakuwa na ndoa ya baraka. Watoto wako utawafundisha Zaburi, watajua matendo, watajua tenzi, watajaa Yesu. Sasa wewe ukikaa naye, yani mimi nakuombea ikiwezekana, natamani ole wewe kabla yangu ili uje kunisimamia harusi yangu. Kumbe anakuambia hivi, wewe ukiolewa kabla yangu tuone. Sasa yani Mungu kanipa rafiki kama Daudi na Yonathani. Mungu akufunulie leo. Na kuombea Mungu akufunulie kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akufunulie kwa jina la Yesu. Kanuni ya kwanza, hakikisha kiini anakuwa Yesu. Nikisema hapa naongea kwa uchungu mzee Tom. Sisahau inaniuma bado ila nishaachia. Pataga Vicenti na epi wangu sema tusiangalie sadaka mama, tufanye biashara. Sikachukua mpendwa bwana. Sisi tunaamini tunatoa sadaka fungu la 10. Mna kusema kiini ni Yesu, iwe ni biashara. Yesu atakuwa namba moja. Mkipata faida Yesu namba moja. Mkipata saa tutarudi kwenye madhabahu Yesu namba moja. Iwe chochote Yesu ndio, yani Yesu akuinuliwa. Kumbe jamaa bwana si fungu la 10 yeye hatoi. Alafu ikizidiwa kunaita ndugu zake sijui wanakuja na maji wananuizia. Kaambia blasa vipi bwana? Kiini hapa ni Yesu. Hatujauza ni Yesu. Tumeuza hapa ni Yesu. Nasema kiini kiwe Yesu tukiambatana. Tunataka tujenge, tufanye biashara ya kujenga nyumba, lakini mimi wewe tuweka hela zako. Namna ninavyofanya naomba isikuhusu. Inanihusu. Nijua kuna Mungu gani uko nyuma hapo. Kuna walokole wengine hamna, utashangaa limeshaungwa limeambatana na mashetani na madhabahu ya giza. Sasa tuna mambo yanaenda sana siku hizi, of course, yani mambo ni mema. Kama unavyoona ile Kibaigwa tunaweka 200, kuna matrekta 70. Yani yule partner wangu moto, yani ni muujiza Yesu kanipa. Kumbe umepewa shetani. Mwenzako vile vinastawi kwa sababu ya mapepo yake. Wewe unafurahia. Kiini lazima kiwe Yesu. Na hapa ndio maana mimi napenda hapa, tukija hapa NLCC, kiini chetu ni Yesu aliye hai. Ajenda yetu ni Yesu. Kila pambio zetu ni Yesu. Maombi yetu ni Yesu. Ibada zetu ni Yesu. Na hapa anainuliwa Yesu. Hapa anatajwa Yesu. Ajenda hapa ni Yesu. Hainuliwi mtu hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Yesu. Ndio maana hata nikihubiri na naambia Yesu nitolee maujinga hapa. Si unaanza unaleta na majigambo. Mungu atutenge na mahubiri ya mzee Tom asiye. Hata kwenye madhabahu mengine hawatakiwi kuja. Akija mimi tena mimi nakwambia je, mimi ni hatari wewe. Mimi nina moto. Yaani kwanza mimi nikikuwekea unaona mkono wangu nikikugusa moto. Wewe na wewe mkono wa nani wewe? Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Tunamtaka Yesu. Mahubiri yako tusikie Yesu. Toa mifano yako tusikie Yesu. Toa shuhuda tusikie Yesu. Hebu niwaache. Namba 2. Namba 2, Wakorintho wa pili, msifungiwe nira kwa namna isivyo sawa sawa. Kiini lazima kiwe Yesu. Asante. Nipeleke namba 2 tukaombe, muda ulishaisha. Lugha hata nikiishia hapa inanitosha. Hata nyingine ni jamani, siishie. Lugha yetu lazima iwe moja. Mzee, hizi 21 watoto wetu wajue 21, hata kama vitakula au vifungue saa 4, lakini ndio vijue lugha ni moja. Nyi wazazi, tukiwa na mfungo kama huu, msionee sana watoto wenu, natengeneza kizazi. Kama asubuhi waga kanaamka na uji, alafu kule tena kanakutana na chai, kanyime uji, yani kakakutane na uji wa shule, yani kajue kuna maombi. Lugha yetu hiyo moja. Sisemi ukaue, ila kajue we nani, we Jennifer, kuna maombi kanisani hujasikia mwanangu. Sasa utaenda kufuturu saa 4 shuleni kwenu, ila hapa asubuhi Mungu akutetee. Amen. Ajue. Jamani, bado vidogo hivi unavijaza vitumbo ndi wewe. Vidogo sasa jamani, vidogo sasa. Ungejua nimekwambia, sikupa juzi ushuhuda. Kuna kitoto kiduchu nilikwambia kilikuwa kinataka kumuua mama yake, ni kininja daraja grade la juu. Eti kidogo kinajua kuomba, kinajua kufunga hicho kitoto chako. Lugha yetu iwe moja. Kwenye familia zetu, kama ni madhabahu tunaongea kambi kambi. Yaani hata kama hawaji lakini wajue kambi. Hata kama hawafungi mpaka saa 12 wajue tuna mfungo.
Hapo sisikia amina. Kuna watu umewashibisha wanao. Wewe shauri lako. Ati wadogo hawa, yani Mungu anitetee tu anipe uzima, wakifika la 4. Wenzako la kwanza tayari ni magwiji, machawi grade la 7. Nafikiri mtoto wako bado mdogo. Mnyooshe vya Mungu. Mwe mkomaze, mpige kwata mapema. Ajue kuna Yesu wake. Biblia inasema mfundishe mtoto njia tangi akiwa mdogo, akiwa mkubwa hata iya mnyooshe. Wazazi sisikia amina eh? Mimi napenda yani kialkaida, mimi nalea kialkaida. Uzuri wake mimi nimepelekwa madrasa, nimeona bakora nikichapwa bakora kwa sababu ya kujifunza Kiarabu, kujifunza Qur'an tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bakora. Nakuja huku mtoto hana Biblia. Biblia yako iko wapi Debo? No, no, I don't have. Anaongea na Kiingereza unafurahi. Wow, wow. Umesemaje? I don't have. Mwanangu anapiga English. English anaondoka huyo. Mwambie Debo, Biblia yako hii hapa. Hata kama huwezi kusoma, wewe fungua fungua usichore, lakini nyoshe. Lugha yetu inakuwa moja. Kama nyumba ya mwanga wote wanaonukia kuwangawanga. Za walokole zinukie Yesu Yesu. Lugha yetu hiyo Yesu Yesu. Jamani, haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana aliye hai. Nasema kila kitu kiongea, lugha yetu ni moja. Hapa ni maombi, hapa ni moto, hapa ni kutoa. Kama umisheni, wote lugha moja. Haleluya. Haleluya. Kama ni wakuja idara double double K, sasa hivi tunafanya kitu fulani, wote ngoma ni hiyo. Tunanyoka. Haleluya. Namba tatu. Namba tatu. Rudisha kidogo pale. Kuna kitu Roho Mtakatifu kama ananong'oneza. Angalia hapo. Unaona hiyo Mwanzo 11:6. Mungu alipoona yale majitu anajenga Babeli, akasema angalia watu hawa, lugha yao moja, wanawaza moja. Na kwambia hawatazuiliwa. Yaani kwenye usemi na mtazamo mmoja, mambo lazima yatokee. Iwe ni kanisani, lazima yatokee. Iwe ni kwenye ndoa, lazima yatokee. Ukisema mwaka huu baba Judi tunajenga, mtajenga lugha yenu ikiwa moja. Kanisani tunafanya, tutafanya. Mzee, shida ni tukiengoma ikielewa. Biti inagongwa moja, gitaa inagonga moja, praise nyimbo moja hiyo hiyo tunaimba. We. Yesu ni Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante. Namba tatu, tukimbia haraka. Namba tatu. Hakuna ambacho hakiwezekaniki duniani, ndicho alichonifundisha. Ndio sasa kwa utoto wangu kwa Yesu, mimi bado mtoto. Kwa utoto wangu kwa Yesu naelewa watu wakiambatana hakuna kinachoshindikana kwa Yesu. Lazima taarifa ziwekwe wazi. Nikifika hapa leo inaniuma sana. Nikifikaga hapa naongea na watu kwenye ndoa, Mungu anawaona. Naongea na watu kwenye ndoa. Naongea na vijana ambao mtaingia kwenye ndoa. Naongea kwa uchungu kabisa. Naongea na familia ambao pia mchungaji wako hajui mambo mengi kuhusu wewe. Nisikilize, kuna vita yako unapigana nayo ni kubwa kwa sababu tu hujaiweka wazi kwenye madhabahu. Wazi tu mzee hapo anaikeshea nayo, anahitaji tu, hata hawezi kuikomalia. Anahitaji tu, mbingu inashughulika. Wewe unaficha. Kwenye kuambatana taarifa zinakuwa wazi. Nilikuwa tena natoka Dodoma hapa hapa kwenye huduma na ulitanggu nyumbani. Kapewa lifti kwenye private. Mimi napenda kama basi na mara chache sana napanda private. Sasa wakati nakuja narudi nao nikatulia tu, nikatulia. Alikuwa mtu na mpenzi wake, hata wajaoana. Ila nilijua dereva bosi hayupo, mazungumzo yao. Tukaendelea kidogo, akaanza Mungu akawashika, mambo yakawa wazi. Sasa namwambiaje yule mama? Mimi natulia tu, nikawa naomba, oh, naomba, naomba. Nikasema amen, hapa sasa nataka lazima niingilie kati hii ngoma hii. Hii ni ngoma ya ndoa ya familia hii, siwezi kuacha ikapigwa hii. Lazima niseme neno. Nikasema hata hawajanialika leo nitajialika. Kama mbwai mbwai. Hata wakinishusha hawawezi. Nitawaombea wapate pancha, ndio watajua kuna Mungu. Hapa ndio watajua. Kaenda sasa nitafanyaje? Tamwambiaje mama? Maana tulikuwa na mzee huko, tukaenda kwenye mashamba yake, kwenye yale majumba yake na vitu gani, tulienda na yule bi mdogo kule. Sasa ndio imetokea kutokea mzee amekufa ghafla. Tutamwambiaje? Bi mdogo nimemwambia tusimpigie, akasema mimi sitaki matatizo. Anarudi pata picha. Anasema haya mashamba, haya mambo si majumba kule, bi mkubwa hayajui sasa. Nilikuwa nimemleta tu mzee.
Kamwambia hapo hapo, wewe kijana, hapo hapo naitwa mchungaji Gregory. Sasa nakwambia hii ngoma naicheza, yani naicheza. Nakwambia ukamwambia mama wa watu, na we ni baba, kuna siku utakufa, utakuwa na watu. Nenda kaweke taarifa hizo wazi. Muda ulikuwa maisha, sio alienda, sio akusema. Baba watu wajui. Napata picha huyo mama huko, haya majumba yako huko huko, alikuwa anapanga au kwake na watoto wake maskini. Mzee amekufa, anajua dereva wake tu. Tena yule dereva anaonekana na Mungu, maana anauliza tutamwambia, yani angalau nikaona huyu jamaa, ndio maana nikaingilia kati kuisema. Pata picha, wangapi wameacha nyumba. Tena mambo ya surprise, usilete mambo ya kizungu. Naongea na nyie wacha Mungu, nyie wa Pentecost, acheni mambo ya kizungu. Hapa duniani sio kwetu. Najenga nyumba ikishakamilika nampelekea baby funguo. Surprise. Unaweza usimalize wewe. Yesu akakupenda ghafla. Hujapeleka funguo kule, kakaa mlinzi. Mlinzi kajimilikisha ngoma yake. Mama kaachwa hapo, watoto wanyanyaswa. Akafa mume wako, ondoka, toa vitu vyako hapo. Unaenda wapi? Kumbe ana jumba kubwa maskini. Baba hakuwa na nia mbaya, ila mambo ya kizungu tu alimzidi, eti surprise. Nasema taarifa lazima ziwekwe wazi. Kwenye kuambatana, mwambie baby, nyumba inakaribia kuhamia. Iko wapi? Kibaigwa. Ile ni jumba lako na watoto wako, hilo hapo tu. Usiache mambo ya kizungu sana. Kizungu labda keki ya birthday, surprise keki, vitu vya vizito hivi vya maisha hivi. Useme surprise. Mna shamba sio kamia, surprise. Siku ya birthday yake ikitimia tarehe 8 mwezi wa 8 nampeleka. Wewe utafika wapi? Wewe weka mapema. Naongea taarifa ziwekwe wazi. Washirika wakianza ukijenga nyumba zao, wakifungua maduka, labda huko mzee, Mungu awabariki wazee mnaitwa. Kule kwetu ni jamaa anafanya kimya. Sasa mchungaji nimuite. Mimi nagombana na wewe. Mimi nikikanyaga kakanyaga Jehova, kakanyaga Yesu. Hiyo nyumba yako ndio maana tunaweka wakfu. Maana aliyekuzia ujue alikuwa mwanga, alikuwa shetani. Hicho kiwanja kilinenewa nini? Ili ulale. Jenga nyumba, nimeingia jamaa moja ananiambia, baba nimeshamia lakini kwani kuna tatizo lolote? Nikamwambia hamna, ila siku vikikudodea utajua kuna tatizo, yani ngoja. Kwani kuna shida yote? Mimi nimeiombea mwenyewe nikamwambia asante. We na mimi si ngoma draw, na we ni pastor si ndio eh? Na we si ni reverend, na we ni msimiko wewe. We umeitwa kama mimi. Sawa, ngoma draw. Umeiombea eh? Asante. Babu yako akikukaba utajua sasa. Taarifa ziwekwe wazi. Unajenga, ita mchungaji, ita mmebarikiwa wazee wa imani, mwambie mzee kanyaga, kanyaga tu hapa, mimi nilale usingizi kama mtoto. Unaanza biashara, unafikiri tuna wivu kwamba kila siku tutakuwa tuna kazi ya kukuomba. Naomba tu tuma Mixx by Yas, tuma M-Pesa. Hatuna hayo mambo. Mwajiri wetu Jehova akitaka tulale njaa potelea mbali, na hawezi kutuuza. Muite baba akanyage. Kanuni, taarifa ziwekwe wazi. Kanuni, weka wazi taarifa. Ningeongea sana kwenye mahusiano, kuna mambo unayaficha. Ukiingia huku hey, samani, kuna ile michezo nicheza ndondo cup, vijana wananielewa. Kulikuwa na mechi za utotoni zile za mchangani, niliwahi kuzaa. Sio dhambi, ni maisha kabla ya Kristo. Kwani ni dhambi gani uliteleza? Ni sawa, ulikuwa mpagani. Mwambie mtoto watu yuko hapo, ana nyumba yake, wao Yesu yupo, wao wao, asante Yesu. Anakutana na kijana za saizi, ha nani za saizi? Anaambia hapa kwa baba yangu, sije unajichekesha, wao wao, na mimi ulisi wangu wa nani? Wewe ulisi wa nani? Watoto wangu wako chekechea. Ambia una mtoto sasa yuko chuo, ndio mimi. Unaanza kuleta mapepo, wala hamna mapepo. Baba watu wanarudi kazini. Nasemaje leo itajulikana kama nyeupe nyeusi, kama tui, kama tui au nini, njugu njege njugu. Tui na nazi tuta wewe tulia. Si ungemwambia mapema? Taarifa tukiam kokote kuna kuambatana, taarifa zinawekwa wazi. Hapa tuna mfungo, ufungi weka mezani. Mimi nimejisikia vibaya na dozi inaendelea pastor, mzee baba yangu profesa, inafike kwa wachungaji, mzee pale, baba katibu, baba yangu, naomba jamani mjue mniombee na mapito, ila naomba maombi nayaomba, naangusha ngome. Wewe unakula taarifa hatujui, ngoja ukabwe sasa ndio utasema nitieni, nitieni pa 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 pa. Hujui kumalizia pasta, ndio utajua. Unapewa karatasi uandike, ndio utajua.
Yaani una maana gani tukuitie pa nini? Pastor, I mean pastor. Kumbe taarifa uweke wazi. Kanisa la Bwana, haleluya. Bado mnanipenda? Mimi ni mtoto wa madhabahu, mimi ni ndugu yenu. Jamani, haleluya. Taarifa ziwekwe wazi. Weka wazi, usifiche fiche kwa mchungaji. Weka wazi. Oh, hebu tuishi, si tuishi hapa, tuombe tu. Tuwezi kumaliza zote. Niko nane, mtazipata. Nimeweka hiyo, si kwenye nani group ya kanisa. Mzee, si mtazipata? Nisogeze. Namba 4. Lazima taarifa tayari tu, asante media, twende namba 4. Lazima kulipa gharama. Nikifika hapa huu mfano naupenda kuutoa sana. Kuambatana kunataka gharama. Mchungaji wenu ndio mzee Tom. Nalipa gharama ya mfungo mpaka tujae roho. Ndio kuambatana. Jamani, haleluya. Na kwa sasa hiyo hujaelewa. Acha nikupe mfano wangu na epi kidogo. Mimi napenda tu nikupe, sio ya kujigamba jamani. Nikisema mzee kama najigamba uniambie ni tubu dhambi. Natoa tu kwa mfano. Wakati namuoa mtoto wa watu, mimi kwa asili kwetu mandizi hamna. Mimi mtoto wa kipwani. Kule ubwabwa, wali, pilau, Januari mpaka Disemba. Uwe na maharage, uwe na matembele tunakula. Namuoa tu. Ha. Siku ya kwanza kapika ndizi, na mimi ndio chakula nakichukia kuliko chote duniani. Hey jamani baby, wow. Leo nimekupikia vitu mpaka utasema umeoa. Nikasema eti nimefanyaje mama? Nimefanyaje? Nimeoa. Oh haleluya. Nini? Fungua, fungua mama. Yesu nitetee. Yesu kaniambia shtuka kistaarabu. Kaniambia shtuka kistaarabu, utamuumiza mtoto wa watu. Hey. Sawa mama. Nikamwambia Yesu nafanyaje? Mi mamangu tangia akiwa hai alinipiga mpaka miko inavunjika. Nimegoma kula ndizi na maziwa ya mgando. Hivyo vyakula silagi. Sasa nafanyaje? Akaniambia hapa ndio neno inakuja. Utalipa gharama leo. Utalipa gharama kwa nini ulioa? Yani onesha kana kwamba unapenda hiyo ndizi na ule sana huku unatabasamu, msifie sana. Ndio nikaanza, jamani epi wangu wewe ndio yani wewe ulisoma nini hotel management jamani? Huku natamani nimwambie ni kila kijiko kimoja, natamani nimwambie nenda kaletee maji ya kunywa ili niende nje niteme, pwa nije tena. Naye aondoki yuko hapa hapa. Utakunywa maji baadaye. Alikomaa siku ile, kumbe nanyenyekeshwa. Nikala ndizi. Nataka nikwambie leo mimi ndio napenda ndizi nyumbani kuliko yeye. Na kuonesha kwenye kuambatana kuna kulipa gharama. Oh, mwenyekiti wa WWK hatumuelewi kama anakaripia. Chukua kukaripia. Wewe penda tu. Wewe mpende, jitiishe, utashangaa. Mbona napenda anavyoongea? Sasa hivi hakui kukaripia tena. Pastor Tom nilienda ofisini akanifoka. Haongei kwa kufoka. Ndio anavyoongea, ule ni upendo, mwenzako alikufurahia. Ndio hivyo. Basi mimi nishaelewa. Ndio baba yangu, mimi nitampenda. Mimi napenda hata akiongeaje, upendo unakuwa mkubwa kwa sababu umeamua kulipa gharama. Mwenyekiti wa CMF sio aliongea vitu gani, ametuambia masharti. Mimi hapa ni mtu wa masharti. Sio mtu wa masharti. Yaani yule mwenzako hapo ndio, yani hizo ndio kodi zake. Ndio kodi zake. Basi na mimi nitakubali hizo. Mimi naenda naye na koma naye. Unashangaa unalipa gharama, akitoa masharti. Nasemaje? Tutakaa humu ndani, atoe mguu pale mtu. Na aha, nishakuelewa wewe ndo baba yetu. Mzee wa CMF, hizo ndo lugha zetu. Amina baba. Hatoki mtu. Unapenda, unashangaa. Unalipenda kanisa lako. Unapenda madhabahu yako. Unashangaa kila, yani hapo ndio inatokea ile neno la Yesu. Ni la yangu, ni laini. Hauoni ni la ngumu sasa kwa sababu ya gharama. Kanisa, kuna mtu unanielewa? Mwenzako napenda ndizi, hata juzi zililetwa nikazipiga. Lakini niulize, mwanzo ulikuwaje? Bado kidogo siku ile zipigwe ngumi yani. Yesu kaniambia utakula hizi ndizi mpaka ziishe. Kwani sasa nakufa, sina kula tu ndizi na ni ndizi. Hata hapo kuna mshirika ameleta, sema hizi ndizi zako zinakungoja, eti zinaningoja. Ndizi zangu zinaningoja. Wao hawataki kuzila, ila mimi ndio mla ndizi.
Nimelipa gharama. Si kwamba vilikuwa na vifurahia wow. Ile siku ya kwanza nasikia nataka kurudi hapa. Wewe kitu sijakula tangu mtoto wangu. Mamangu mzazi mwenyewe nimechemka naye. Wewe unanipa ndizi mimi nile wewe. Tumekutana na meno 32 wote watu wazima. Yesu ananiambia utakula. Naongea kulipa gharama. Lipa gharama. Huko kwenye praise ukiingia na naongea tu mifano rahisi ili ieleweke. Jamani, ukiingia praise kama siku ya ibada wenzako nakuja saa 11. Ha! Jamani, kama hivyo ngoja kwanza nipeni matazamio. Hamna shida. Huwezi, lakini unaipenda saa 11, mimi nitakuja saa 10. Unalipa gharama. Na ukishaanza kulipa gharama unaona ni sehemu ya maisha. Yoyote anayetaka kunifuata abebe msalaba wake. Ndio maandiko yanasema. Abebe msalaba wake anifuate. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye kuambatana. Hii naipenda hii sasa kwa kuwa mzee umesema nisukume. Naomba niende namba 5 haraka haraka. Lazima hii tamu sana mzee Tom. Kutiana moyo. Ai! Mwambie unaweza. Umefunga ngapi? 5. Jitahidi. Tunamaliza 21. Mbona hizi 7 kama zimeshaisha? Jitie nguvu kidogo tu. Jitie nguvu bwana, jitie nguvu kama na ndugu yangu. Tunavuka hizi. Wapi nini? Umesheni. Tunaenda wapi mwakani? Tunaenda Msumbiji. Shingapi? Unahitaji milioni 300. Ah, tunaweza. Yesu wetu ni mkuu. Na kwambiaje mchungaji, tuko nyuma yako. Yaani hiyo cha mtoto. Kazi hii ya kuambatana inataka kutiana moyo. Napenda hilo andiko la Isaya, wale wakatiana moyo. Seremala akamtia moyo anayekaza, akamwambia kazi yako njema. Tupe hilo andiko, nalipenda sana. Kuambatana bila kutiana moyo haiwezekani. Iwe kwenye huduma, iwe kwenye biashara. Una wakati mnafika, yani tufunge, ambia baba, tusifunge biashara. Siku moja Yesu atatupa kucheka. Iwe kazini, vita nzito, unakuja kwa mchungaji, kwa wazee, wanakuambia songa mbele, huyo bosi Mungu ataingilia kati, itaisha. Bila kuambatana, hata mwenyewe nisingekuwa hapa nahubiri, nakwambia. Kuna mchungaji mmoja alinitia moyo siku hiyo. Mimi ni mtoto wa mchungaji, sikatai mahubiri nini, nilikuwa namsikia baba, nasikia mama anahubiri. Siku moja mchungaji wangu mwingine alinipokea, sasa ananilea. Akaniambia kesho nahubiri. Nikamwambia nini baba? Hapo natoka kwenye ushetani wangu, ushenzini huko kwenye dunia. Akaniambia naona wewe si mtoto wa mchungaji, kesho. Nikamwambia baba, haya mambo ya kuhubiri naomba tafadhali. Kuomba tutaomba mpaka kesho hapa. Mimi nitakaa hivyo hivyo hata kama natembea tembea napiga Yesu Yesu. Kuhubiri hapana. Bwana unaweza Gregory. Gregory umo wewe. Si nikaandaa mimi mahubiri, nilikuwa na andiko langu si mawili. Na fungueni Mathayo, ombeni nanyi mtapewa. Amen. Jamani nasema nini? Tuombe. Jamani tusiache kuomba. Dakika 4 nyingi nilikuwa nishamaliza mahubiri. Namkonyeza pastor. Njoo. Ananiambia safi sana. Eti ananiambia eti safi sana. Naambia nimemaliza. Safi sana. Unahubiri vizuri, unahubiri safi sana. Nikamwambia safi sana vipi, notes zimeisha? Sasa endelea, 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 endelea. Nikawajaza siku ile sasa, niliwajaza maandiko. Mimi sasa nikachukua Biblia nikawa naambia leo ndio mtanitambua. Yaani na mtakapofungua hapa Ezekieli 31:4 andika. Zaburi 7:4 andika. Mimi nikawajaza maandiko laki 4. Nilipoenda ofisini, mchungaji ananiambia umefanya vizuri. Excellent. Nikamwambia huyu baba anaumwa anafanyaje? Gregory, you did well. Nikamwambia Jumapili ijayo nipe. Akaniambia kabla sijakupa tukutane usiku. Ujue tunafanyaje? Tunaombea kwanza, tunamuomba Mungu anatupa neno. Alafu tunaombea wale watu. Akaanza kunifundisha. Ila ngoma ya kwanza naikumbuka, kutiana moyo. Eti excellent. Mimi baba imeisha, niwajaza maandiko. Hawatansahau siku ile. Bora sasa yawe yanafanana. Mimi nitakapofunua hilo hilo, nikikutana ole wako mauti iko mkononi na wapa. Nikikutana umechimba kaburi utatumbukia mwenyewe na wapa. Mimi nafungua tu. Mimi kazi yangu ilikuwa na pastor. Kuna hii ya Mathayo 14, ole wenu wanafiki na wapa. Yaani litakalokuja hilo. Leo si nimesimama angalau unatia hata moyo kidogo. Kuna mtu alinitia moyo. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Usiwe mbaba wa kuvunja moyo. Nimekutana na mibaba.
Wewe huwezi, utakuja kuweza haya mambo ya watu. Kuna watu wewe kama utafikiwa wadogo zake shetani, yaani akikuamulia kukuvunja moyo utajuta. Usikutane na mtu anakuvunja moyo kwenye kuimba. Sisi wenyewe sauti zetu za 900 hizi, alafu unaingia kwenye praise. Hebu anza. Haleluya. Samani, hii sio eneo lako. Ukikutana na mtu kama huyo, baadaye umwambie wow, wow, sauti yako si kama bezi kutoka mbinguni, hata kama ni ya 700, si unajisikia natiwa moyo. Kuna watu wameacha kuimba, walikutana na watu wakawavunja moyo. Kuna watu wameacha huduma, wameacha vitu vikubwa, walikutana na watu wakawavunja. Wenye kuambatana, ajenda ni kutiana moyo. Unaweza mwanangu, unaweza kaka, unaweza baba. Kuna watu walikuwa wajui kupika, wangevunjwa moyo wasingepika mpaka wanakufa. Wewe mwenyewe unakumbuka mama nani, dada nani, unakumbuka ule wali wa kwanza ulivyopika. Bokoboko sio bokoboko, uji wa mchele sio uji wa mchele. Lakini aliyepokea akasema, wow, huu wali utakuwa umepikwa Ulaya. Kumbe bokoboko yani. Naelewa mimi mtoto wa Kitanga najua mapishi. Jamani, haleluya. Kuambatana. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, alainishaye kwa nyundo akaimiza apigaye fuawe, akaisifu kazi ya kuunga akisema kazi yako njema. Haleluya, haleluya. Tie moyo mtu mmoja. Naambia leo ulivyovaa umependeza, hata kama amekaa kama Gregory Christmas tree, mtie moyo, kesho atapendeza vizuri. Usiwe kila siku akikuona anatamani kujificha. Mungu wangu leo ataniambia nini? Afrika tumepoteza vipawa vikubwa. Siku mtoto wako anashika tu simu yako, Yesu wangu, moyo wangu, moyo wangu, hiyo ni Samsung, hiyo ni Samsung ya laki milioni 1.5, moyo wangu. Umepoteza engineer. Saizi angekuwa yuko Marekani huko anafanya kazi na wakina Bill Gates au wakina Elon Musk, analipwa milioni 30 siku kwa dakika moja. Alishika tu TV. Mungu wangu, tena TV yenyewe ilikuwa chogo. Hey, unaifanyaje TV yetu? TV yetu, Mungu wangu. Acha mtoto aikolokochoe kule, vua atoe mawaya. Alafu nakuta kayaunga limewaka tena. Huyo anamwambia mwanangu, tumeshakata umaskini we profesa. Tumepoteza vipawa. Nini hatujatia moyo hata vizazi vyetu? Tena hapa mpo wafanya biashara, ndio mimi nawasihi sana nyie. Mtoto wako hutaki asogelee hata dukani. Kuna watoto wamechukia kazi za baba zao, wamechukia biashara za mama zao na baba zao. Asema ile biashara na life mimi nanihusu nini? Akifunga likizo unaona Wahindi wanatuzidi hapa. Ambia field yako nenda. Unaona niko nafanya hapa? Unaona niko narudisha change hapa? Unaona calculator niko nashika vile? Unaiona calculator? Hii inaitwa calculator. Wewe hauta mtoto wako hata acha acha acha. Acha hiyo taribu. Utantia hasara, wewe utantia hasara. Tumeharibu wa Tanzania, Afrika, kanisa limekuwa nyonge nyonge. Hatuwezi kutiana moyo. Sisi kazi yetu kubomoana. Hivi ngoja nikwambie dini, ngoja. Hivi unafikiri dini, hata dini hizo nyingine zina madhehebu yao. Hapa walokole watapomoana yule hata kama natu. We achana anavyotumia. Kama Yesu anasema hata kwa ila acha injili ihubiriwe. Tukianza kulana kuchafuana walokole. Ai! Unafikiri kuna madini makubwa kwa taarifa yako? Uislamu wenyewe una madhehebu. Kuna Shia, kuna Sunni. Umewahi kusikia wanagombana wanatukana walokole sasa. Kipostiwa huyu. Mapepo yale, lakini ya mapepo, mashetani, majini yale, mizimu. Nasema tutiane moyo. Nasema tutiane moyo. Usiwe mtu wa kuvunja moyo, tuwe mtu wa kutia moyo. Nasikia tu hapa kwa nini? Tie moyo mtu wa Mungu. Ngoja niwaambie sasa, nasikia tu hapa nishi. Huko nyingine mnisamee, siendelee hizo point. Mtajua mtapata. Nasikia nikwambie watu wengi wanafikiri kwamba wachungaji they are superhuman. Mzee Nyanda ni mtu. Mchungaji wetu ni mtu. Mke wake ni mtu. Tena sasa nikwambia wanatakiwa kutiwa moyo. Mchungaji, tuko na wewe. Hatuwezi wote kuweka neti baba, lakini nataka nikwambie hizi neti ungeziona tulivyoziweka kwenye mioyo. Hey, hey. Hilo neno tu linamtosha. Baba, tuko na wewe. Hilo neno tu wanatakiwa kutiwa moyo. Wazee wa kanisa wanatakiwa kutiwa moyo. Mashemasi wanatakiwa kutiwa moyo. Hiyo kazi sio kwamba wanalipwa hela.
Kaambia wewe sogea hapa. Kazi ngumu kuliko zote duniani mimi nimewahi kuifanya pia. Mimi nimekuwa mshirika, nimekuwa shemasi, nimekuwa mzee wa kanisa, nimekuwa mchungaji msaidizi, nimeenda, Mungu amenikusa vyote, nafahamu. Hamna kazi ngumu. Alafu unampanga mlokole. Alafu ana siti yake sasa. Samani dada, sogea mbele kidogo ili wengine. Hilo jicho analokukata. Yaani hata asikwambie samani, kaa hapo hapo, nitamleta apite mbele yako. Wana mateso, natakiwa tumwambie shemasi, kazi ya leo Mungu akubariki. Hata usipomnunulia soda inatosha. Umwambie na mshirika mwenzako, kule unakotoka ni mbali. Umewahi ibada ya kwanza. Unampenda Mungu wewe, haleluya. Unampenda Mungu. Hicho ni kitu tunakosa hicho kitu kanisani. Hapa Mungu awabariki pasa na wazee wako, mko vizuri. Lini umewahi kumtia moyo mshirika mwenzako? Mimi sinaona tu mchungaji sasa. Ile ninavyoona tushikaneni, najua hapa kuna roho ya umoja. Hiyo neno na kila nikisimama unapofanya mimi najua hapa kuna roho gani kwenye hii madhabahu, naweza kudiscern, naweza kujua tu hata kama hata nisiombe najua. Haleluya. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Point nyingine Mungu atajua siku nyingine. Niongee na wenye ndoa. Kwa nini nimekaa? Nitaka tukawazibue wale watu walioambatana, lakini nasikia kwa namna ya pekee mzee ndio umeniambia niendelee. Unaona nisingeendelea nisingefika hapa. Nasikia kukutiana moyo leo. Mimi naomba mzee hujui usiku na mchana, mzee Tom. Hao watu ni wazuri nyie. Mumtie moyo baba yenu huyu. Nasikia tu hapa. Acheni na si Pastors Day itafika. Mungu akiwatokea hapa katikati, mnamsurprise na kuruza. Kwani waendesha wachawi na wafuga majini na waganga. Hai, mchungaji umeanza kuleta ajenda mpya. Unamsurprise mzee Nyana. Mimi sijui bwana, mimi sijui viwanja vyake anakaa. Mimi nawazaga tu mema kwa wazee hawa.